Tumeingia Bongo.
Sema mkubwa.
Vipi baba?
Wapi? Shwari, wapi?
Safi.
Shwari.
Zima.
Unaelekea wapi?
Mimi nimetokea Shinyanga na kwenda Sinza.
Unaelekea Sinza. Okay, sasa Sinza ipi?
Unapajua Sinza? Hapo ndo sijui bwana.
Kwa nani pale Sinza kwa nani?
Mimi ndugu yangu yule alikuwa maarufu yule amefariki juzi hapa mpaka akawa ameweka
Okay, mpaka kwake napafahamu.
Ni Sinza gani ile?
Si Sinza kwa Remi?
Ndio yenyewe.
Ndio yenyewe.
Hata utanifanyia shilingi ngapi?
Sasa sikiliza mzee wangu. Pale tunakufanyia shilingi 20,000.
20,000 sina baba.
Sikiliza nikwambie mzee wangu. Gari kuna mafuta hii, mziki wa ukweni, fulu kipupwe.
Bana wewe bana wewe.
Sikiliza, wewe una shilingi ngapi sasa?
Bana Bana so uniambia kwenda hapo Sinza ndo mema mekundu ya Msimbazi mawili.
Sasa sikiliza nikwambie, mimi basi nigie shilingi 15 basi.
Shilingi 15 sina bana.
Poa.
Wewe.
Wewe una shilingi ngapi?
Labda nikupe 10.
Ongeza shilingi 5,000 mteja wangu. Nakupeleka fasa mkubwa wangu.
Bana wewe. Wewe vipi bana?
Buku tano ongeza. Humu ndani saundi nzuri. Fulu kipupo. Usha kupanda gari yenye siwe.
Yenye si yenyewe sijawahi.
Sasa si ndio hivyo, shilingi 15,000 tu unapanda hapa fasa na kupeleka pale. Ni sehemu ndefu lakini mimi nitakupeleka fasa tena salama. Ha?
Kwani hapo Sinza kwa Lemi ni mbali sana eti?
Pana kilomita nyingi, yani kutoka hapa ni mwendo kama nusu saa nzima. Sasa nusu saa nzima ndugu yangu shilingi 15,000 si kama tunakusaidia tu.
Kwa hiyo sema nusu saa tu ndio 15,000.
Ndio, it's mobile car hii.
Okay,
Ha? Sio mobile car hii ni taxi bwana.
Okay, twende nipeleke.
Eh. Au sio? Haya haya. Wewe tukusaidiaje?
Acha bana, niache begi basi bana, wewe vipi?
Sina kuwekea.
Sitaki bana, sina fungua mwenyewe.
Haya basi bwana.
Wewe vipi?
Ah, fresh fresh.
Eh?
Ah, tuende kidogo kidogo.
Mbona mlibonyeza tu?
Hapa bonyeza mlango funguka.
Lakini usiniletee ubongo bongo wetu uchukue begi langu. Wewe nini?
Hapana mzee, hamna hamna.
Acha begi langu bana wewe mwizi. Mimi nikukabidhi begi unaona mimi mjinga mimi wewe. Ile mlango la kubonyeza nishaingia Bongo. Dar es Salaam Bongo. Hey, nipo Bongo. Ndugu yangu bwana, hapa mjini bwana au duniani inabidi kila mtu amshukuru sana Mungu. Mimi nakwambia.
Soma.
Mimi nimeona, sina kuambia kwamba kitu nilichoona mimi. Si katika familia yetu bana tumeondokewa na mtu mmoja muhimu sana. Alikuwa muhimu sana, tulikuwa tunampenda sana ndugu yetu, ndio alikuwa anatutangaza sisi. Sasa baada tu ya yeye kufa basi kila kitu kimekwenda vurugu vurugu. Watu wanagombania mamali, watoto hawaeleweki, watoto wanalelewa vipi?
Hayo kila siku yapo mbona? Hayo kila siku yapo.
Sasa mimi kabisa wewe.
Ah, nikiendesha mimi sipendi ushike hii steering bwana.
Sitakushika nawe bana bahati.
Ah, ndio nakwambia hivi, unaweza kusababisha ajali tuko barabarani bwana.
Basi usinipo. Mbona watu wa Dar es Salaam mnakuwa hata sio wastaarabu?
Sio hivyo bwana. Wewe ulivyoshika hapa ni ustaarabu.
Basi bana, si bahati mbaya bana na magari yenu bana.
Ah.
Mimi mwenyewe ndugu yangu ana magari kibao. Mama huyo. Mayo. Kile Mayo. Nimeshaingia wewe kandamiza breki basi na niongee na mama basi.
Sasa hapa tusimamaje hapa sasa?
Bana si usimame bana niongee na mama bana. Afu vipi mbona unampisha bana?
Ah, sio kwamba mbishi basi hapa.
Mimi sipendi bana mambo yako.
Poa, napaki basi hapa pembeni.
Unapaki wapi?
Mbona unielewi fresh bwana? Mimi napaki bwana.
Subiri sasa mimi naongea na mama bana. Mama. Nimeingia mjini nakwambia. Kuzuri, kuzuri. Kuzuri. Dar es Salaam mama, sio siri kuzuri. Kuna magorofa yamekwenda hivi. Subiri bana wewe naongea na mama bana. Vipi? Wasi kulipa bana. Magorofa bana naongea na mama bana. Vipi wewe? Watu wazuri, kila kitu kinaenda vizuri. Mabarabara yao ya lami. Mama. Sasa sijafika bado. Ulivyonipigia simu nikana nimwambia kwamba huyu nani dereva huyu. Akandamiza breki, mimi naongea na wewe. Nitafikisha salamu. Nitafikisha salamu. Subiri bana, mimi naongea na mama vipi? Wewe mbona unanichanganya bana wewe? Na tena.
Umekwenda tu bro. Tulia, wewe tulia. Wewe una tilitili unajua muhimu wa simu wewe.
Sasa nini wewe bana?
Sikiza kichanga. Rudi huku rudi.
Nigie simu bana hiyo. Ba. Simu ya mama bana hiyo.
Wabalia.
Rudisha simu bana hiyo, simu ya mama bana. Wewe unachukua hiyo simu ya kwako. Jamani hii bongo vipi kumbe wezi? Ah, rudisha simu bana wewe. Bana ina namba ya mama. Wewe vipi? Ah, rudisha simu bana. Wewe unaenda wapi? Begi langu. Wewe. Ah, jamani ah. Wewe ah. Kuna namba ya mama huko jamani. Wewe begi lako hilo. Ah. Wewe nichanganye mimi hapa. Eh. Wewe ni pesa bana. Baba, unikimbizie yule. Ah. Ah. Ndio mko hivyo watu wa bongo, watu wajinga. Wezi tu. Wezi, hata wewe mwizi. Mimi naitwa Madu, nimetokea Shinyanga. Nimekuja hapa kuna matatizo kwa yametokea kwenye familia yetu. Umeona bana? Sasa dereva taxi ambaye nilikuwa nimemchukua mimi ametoroka na begi langu na gari kakimbia nalo. Akati naongea na simu na mama, akaja kijana mmoja analibisibisi hivi, kataka kunichoma la tumbo, akachukua simu na ile simu ina namba ya mama. Umeona? Sasa ndo nilikuwa naelekea Sinza. Sasa kwa sababu alivyoniacha ngajua Sinza ni huku, huku ndo Sinza. Uongo. Na mimi hapa nilipo naelekea wapi? Naelekea Sinza. Unaelewa baba? Mimi msaada wangu, huyo ndugu yangu unamjua alikuwa maarufu.
Nani? Mimi simjui mbona.
Bana, huyo aliyefariki juzi hapa akawa amejaa hapa kwenye uwanja sijui nini, yule ndo ndugu yangu mimi.
Ah.
Huyo ndo alikuwa ndugu yangu mimi.
Hiyo ndugu yako.
Akitoka yeye ndo mimi. Akitoka yeye ndo mimi.
Kwa hiyo nataka nikusaidieje sasa?
Unapajua kwake?
Ya nyumbani kwake napajua.
Unipeleke hapo nyumbani kwake. Unaumia sana roho. Nipeleke ndugu yangu. Nipeleke baba, nipeleke ndugu yangu.
Sasa itabidi uangalie chochote basi.
Kwani nyinyi watu wa bongo vipi? Kila kitu hela tu bana.
Kaka, hapa mjini ndio tunavyoishi.
Sasa ndugu yangu mimi nimeibiwa kila kitu, hela nitaitoa wapi ndugu yangu? Mbona nifanyie hivyo bana? Shilingi ngapi kwanza?
Brother, wewe angalia hata 5,000 hapo inatosha.
5,000 bana. Hii 5,000 mimi sitoi bana.
Basi kama hutaki mimi naondoka.
Bana nisaidie bana ndugu yangu bana na wewe.
Mimi nataka nikusaidie ndio, lakini mtu anajua anaonekana baili.
Bana nipunguzie kidogo bana.
Wewe kama hutaki sema baba, mimi naondoke zangu.
Bana mimi nitakubali 1,500 bana, nisaidie basi ndugu yangu. Usiniache hapa nitazalilika nitakabwa mimi.
Poa, panda twende.
Unanipeleka eti?
Eh.
Wewe ndugu yangu wewe. Yangu bana. Twende baba. Nikae?
Ah.
Nakaa.
Tumsifu Mungu Baba. Yaani nyumba hii bwana.
Fungueni basi bana. Kwani waishi watu hapa?
Kiwa najipa raha mwenyewe kidogo tu basi mara huyu kaingia mara katoka huyu kaingia mara. Yaani kama nikusegelea vile unatoka unaingia unatoka unaingia.
Fungua bana geti bana wewe.
Wewe. Kwa sauti yako si baba.
Fungua bana geti bana. Nifungulie basi bana wewe.
Ah wewe, jitambulishe.
Mimi naitwa Madu bana, fungua bana, mimi mtoto yake marehemu bana. Wewe vipi bana wewe?
Nani?
Bana fungua geti bana.
Uko marehemu? Mbona mpya wewe sikuelewi. Hiyo sura yako siifananishi vizuri. Wewe ndugu wa marehemu yupi?
Bana fungua bana geti bana. Wewe usinichanganye mimi.
Mkoa kabani, wewe sura kikabani kabisa ndugu wa marehemu wewe.
Nifungulie basi mlango bana.
Ngoja.
Bana, niache bana.
Ngoja tutajuane wewe.
Niache bana wewe vipi bana wewe bana vipi bana usinichanganye mimi bana.
Wewe, wewe.
Mimi kwangu hapa, hapa kwa mdogo wangu, kwa brother wangu hapa mimi wewe.
Ndio.
Usinichanganye bana, mimi nishaibiwa mimi. Nimeibiwa mimi jamani. Sasa kwambia nimeibiwa. Nimeingia bongo vibaya. Ni vipi bana nyinyi? Nishaibiwa mimi bana.
Wewe. Blaza yake. Blaza yake. Hapa mimi naweza kukaribisha vichaa, unajua.
Anakaribisha vichaa hapa. Sasa wewe mbona kuniambia kama na ndugu design hii? Eh. Ah, kero sasa. Shakucha. Eh. Kuja. Si ya kwa watoto nuksi hao. Ah, oh. Okay. Mwenye nyumba hao. Okay, coming.
Uje na mabegi tayari.
Hai.
Unasikia sigara?
Nini?
Unasikia harufu ya sigara?
Unasikia harufu ya sigara? Wewe ndio mwenye pua peke yako kuliko dada yako eh?
Sema unavuta sigara.
Shika adabu yako.
Sofia!
Navuta sigara wapi? Kwenda nenda kuna nenda. Navuta sigara wapi? Mbona urefuki kwa unafiki? Mtu mdogo na bo. Umeniweka hapo unanipa na majukumu mengine. Sasa nimekalia nini?
Selengo! Selengo!
Yes, I'm coming, I'm coming.
Njoo.
Everybody stand up. Everybody stand up. Ni kwa fuso. Mwa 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 mwa. Si fuso imekuwa trekta. Sio anakoroma kama mbungu mbungu sijui kondoo. Naam.
Ena chakula kiko wapi?
Bwana. Sasa si mnaona vitu viko tayari kwenye meza kama kawaida hapo. Chakula kibovu kama kawaida kimeshatulia mapema.
Basi fungua chipoti tule.
Eh?
Fungua chipoti tupakulie.
Ah, Sofia jamani. Sasa nifungue hotpot niwapakulie siku zote kwani nawapakuliaga mimi? Sasa mnapakuaga wenyewe na mikono yenu. Eh? Sasa hii maswala mimi kuwapakulia itafikia siku Sofia mnakuja hapa mnatayarisha midomo yako. Kama shoro mimi niona miminieni chakula kabisa mdomoni. Sio hivyo, sio vizuri. Mimi mkubwa wenu sana baba yenu. Eh. Ha?
Mwa nini? Yaani unaanza kula kabla sisi hatujala.
Jamani. Haika. Sasa mimi nimeanza kula chakula tangu lini?
Nani kala?
Sofia. Mimi sijakula chakula chenu hata siku moja.
Kumbe nani kala?
Basi mbona chakula kula?
Sofia, changu nachukuaga kule getini namaliza kule kule, mambo yangu kule kule namaliza. Mimi sijawahi kula tangu lini mimi na chakula chakula.
Nani kala? Kala chakula wewe basi nani kala?
Itakuwa hiyo fuso.
Na uhakika?
Kweli.
Sio chakula chenu. Hiyo fuso huko huko.
Huyu.
Kweli.
Naingia.
Wewe. Nani kaomba chakula chetu?
Ni kina nani bana?
Na wewe nani mpaka ile chakula chetu?
Ah, mi baba yenu ni watoto bana.
Baba yetu nani?
Mi baba yenu mdogo naitwa Maduhu.
Madundo nani?
Madundo nani?
Mpaka mtu unashindwa kutamka.
Wa Jennifer na wewe nani sikiliza bana, msinichanganye mimi bana. Nimetoka Shinyanga, bibi yenu ameniambia mimi kwanza nije niwalee huku bana.
Madundo nani?
Madundo nani?
Nimekwambia mimi baba yako mdogo, nyamaza bana, unanichanganya bana wewe vipi?
Nani kwa chakula chetu?
Ah, chakula nilipokuta mle kwenye kioto chakula chenyewe kilikuwa kidogo. Nimekula kile chakula kidogo.
Hicho chakula kidogo kilikuwa cha kwetu.
Chakula gani kuna kaugali kadogo tu.
Kwani usingekata
Chakula chetu ndio kilikuwa
Wewe nitakutani pale kichwani wewe.
kidogo kidogo?
Usinipande kichwani wewe. Wewe nitakupiga wewe.
Wewe.
Ah, sio ng'ombe hao. Umesikia? Hawa watoto wadogo wanalelewa kama matoi. Hawa ni watoto wadogo.
Nyamaza basi na mimi niongee bana. Ni nani ule kwanza, wewe ni nani kwanza?
Selengo anaitwa Selengo.
Selengo ndo nani kwenye familia yetu jamani?
Na we Madundo nani? We Madundo nani?
Aha.
Wewe ndo unaharibu watoto. Na taarifa zako sinazo.
Nakwambiaje? Nisikie. Hawa watoto enzi za babao, tangu enzi za babao wanalelewa kama matoi. Hawaguswi hapa. Sasa wewe kama unafanya ng'ombe, ushaanza kukaa na ng'ombe huko Shinyanga kwenu huko.
Niwaambie kwamba hivi mimi nimekuja, ngoja, mimi nimekuja kutoka Shinyanga. Taarifa zenu nyinyi ninazo. Wewe Selengo nakujua vizuri. We Sofia nakujua vizuri. Jennifer nakufahamu vizuri sana.
Kwa hiyo
Nasema hivi, zile tabia zenu mimi nitawanyosha.
sikia nikwambie, mimi ninavyokuambia mimi mwenzio ni Mmasai.
Masai wa wapi?
Mimi Mmasai, tena usinipandishe moli wewe, mimi Mmasai.
Masai wa wapi? Wewe usinichanganye.
Usinione kaa getini pale. Usinipandishe.
Nikupandisha moli wewe, nikupandisha moli. Hivyo unanijua vizuri mimi wewe.
Wewe mimi nakaa.
Nitawanyosha nakwambia.
Yaani ananuka jasho kwa kweli.
Unanuka nani bana? Mimi ndo maduhu kwa taarifa yenu sasa. Patanyoka humu ndani. Unanichanganya mimi.
Jennifer na Sofia, nimewaita hapa kwa kitu kimoja kuhusu huyu mtu alokuja. Huyu mtu alokuja anaonekana kabisa anataka kuja kuharibu. Sawa? Sisi letu kubwa ni kupanga plan. Nimewaita hapa kwa ajili ya kupanga plan. Sawa? Na plani yetu kubwa sisi ni kuangalia kwamba huyu mtu tunaishi naye vipi. Sisi sasa hivi tujifanye wapole tu. Tujifanye kama wajinga fulani, kama mabwege fulani. Kila anachotuambia sisi sawa. Akitufanyia hivi sisi sawa. Lakini kila mtu, kila mmoja, Jennifer, Sofia, kila mmoja, kila mtu awe na plani yake. Ukipata nafasi Sofia ya kutandika, ya kumtesa, tia nyundo. Jennifer, ukipata nafasi tandika mwiko. Sawa? Yaani kila mtu amtese kwa design tofauti anavyojua yeye. Sio mnanisikia? Eh? Hilo ndo kubwa nilowaitia hapa. Kwa sababu huyu mtu tunavyomwangalia amekuja, kwanza ukimwangalia mtu wenyewe lina midevu imejaa midevu hilo, sura hilo, minyama imejaa tu minyama, yaani sijui limekaa kaa vipi. Kwa hiyo kubwa sana. Ukipata nafasi unaitumia hapo hapo Sofia. Yaani ukipata nafasi unaitumia hapo hapo. Huyu ni kumtesa mwanzo mwisho, mwanzo mwisho mpaka ataondoka yeye mwenyewe. Tumeelewana? Eh? Umesikia Jennifer na Sofia? Mimi langu kubwa ni hilo. Kwa hiyo hata tunapokaa naye tuwe naye makini. Sawa?
Uncle Selengo, sisi tumechoka, tunataka tukasome.
Mnaenda kusoma eh? Mnaenda kusoma? Haya. Kaeni msome kwa bidii wanangu, lakini kubwa ndio hilo. Akiwakorofisha tu, yani nyie faster mje kuniambia. Okay? You know what I'm saying? Okay. Mimi nipo hapa. Au sio? Okay. Gismo mawe. Gisma. Gisma. Mawe.
Who are you?
Yuko wapi? Mwite.
Who are you?
Unasemaje?
Wewe ni nani unayetutesa?
Mimi nakutesa nyinyi, nawatesa mimi nyinyi. Mimi nawatesa? Eh? Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kuja kuwalea. Mimi ni baba yenu mdogo jamani.
Wewe unajifaa baba yetu. Tupe hela shule.
Tena kama baba yenu kwa amewazoesha kwa hela ya shule, hapa kwangu hakuna. Nikwambieni sasa. Hakuna hapa hela ya shule. Mnakwenda na gari, mnarudi na gari. Na mnaondoka hapa shule mmeshakula. Sitoi hela mimi.
Why?
Iko wapi? Mwite.
Why?
Why?
Wewe ndio nini jamani? Selengo. Selengo. Njoo bana, watu wananichanganya mimi bana hawa.
Wewe kumekucha na wewe. Ah, vipi tena? Mbona sura zingine zimekunjamana kunjamana hazieleweki eleweki vipi?
Selengo, naomba tuelewane kitu kimoja Selengo. Watoto kama baba yao kwamba wazoesha kuwapa hela ya shule. Mimi sina hela na sitoi hata 100.
Why?
Why ndo nini jamani, mbona mnanichanganya mimi Selengo?
Sasa we Madu, wewe si baba mlezi wa hawa watoto. Kwa nini usiwape hela ya shule? Kwa nini?
Selengo, naomba tuelewane jamani Selengo, tuelewane jamani Selengo, msinichanganye mimi. Eh? Hao wanakwenda na gari shule, wanarudi na gari. Wanaondoka hapa asubuhi wamekunywa chai. Eh? Wakifika shuleni wanakula. Eh? Kwa nini toa hela nyingine ya nini jamani Selengo? Mimi nimekuja hapa Selengo sio kwa ajili ya kuja kufuja mali za marehemu jamani, tuelewane kidogo basi. Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kuwalea hawa, sio kutumia vibaya hela za marehemu. Na mimi nasema hivi, sitoi hata shilingi 100, sitoi. Nimeshakataa sasa, sitoi.
Why?
Selengo, tuheshimiane. Why ndo nini? Unamwambia nani why? Eh? Unamwambia nani why Selengo? Yaani why? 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 Unaniita mimi why? Unaniita mimi why? Chinga nini wewe? Nimeshawahi, nimeshawahi. Unaniita why mimi wewe? Unaniita why?
Huyu kweli ngosha. Ngosha, ngosha. Huyu. Huyu ngosha. Ah! Sofia. Why unataka hela ya shule?
Sasa tunaenda trip na tunahitaji hiyo.
Why?
Sikasha kwambia tunataka kwenda trip, sasa waiza nini?
Niko na tania. Tunakwenda trip. Okay. Basi sasa mimi nitaangalia, hebu tuende tukaangalie kwamba kinachopatikana. Twende. Shilingi ngapi?
Matoto ya Ulaya nakwambia mazuri. Ulaya bana, Ulaya achana nako bana. Farasi. Ama farasi. Ya ukweli haya, kweli haya. Au ya uongo. Ah, wanakisi sasa mbele za watu bana, mtaharibu watoto bana nini? Mtaharibu watoto bana. Ah, msikisi hivyo bana. Mnajikisi tu bana. Ah, mnajikisi mbele ya watoto bana. Zungu bana. Zungu mambo yao ya ajabu. Wanavaa nguo vifupi. Hivi tena au kuna majini? Nani huyo? Lauli mama yao na kina Jennifer limeanza kurudi hapa. Yule mama nilichawi lile bana. Mambo ya ajabu kabisa. Ah, nani huyu jamani? Analetea mashetani. Ah, nini tena jamani? Ah. Mimi sipendi bana. Ah. Mimi sipendi bana. Ah, huyu mama limeanza kurudi jamani. Ah! Nani huyo jamani? I say, we nani? Usinichanganye bana wewe. We vipi, nani huyo? Unafikiri naogopa majini mimi wewe? Komando, komando njoo, komando njoo. Komando njoo mwenyewe. Jennifer, inuka. Njoo. Na nichanganye mimi bana, mimi sipendi bana. Njoo komando. Afu wewe. Jennifer, kwa hivi kwa nini unanichezea mimi bana? Mimi sipendi kuchezea na nyinyi bana, sitaki mimi masuala na nyinyi bana. Mimi baba yenu mdogo jamani.
Hatukutaki, nenda kwenu.
Unasemaje wewe?
Ndio, nenda kwenu.
Niache, niache nakwambia wewe.
Nenda kwenu, tukutaki.
Niache mimi bana.
Nenda kwenu.
Jennifer, mimi sipendi mnitanie bana. Mimi baba yenu mdogo jamani, nimekuja hapa kuolea. Msinichanganye basi mimi bana, msinichanganye.
Tuondoke.
Sitaki sasa, sitaki sasa.
Nenda kwenu, tukutaki, tukutaki.
Sitaki sasa. Sitaki sasa. Sitaki. Sitaki sasa hivi.
Wewe nini? Nini wewe mbona unachulia chulia watoto bwana wewe?
Selengo, tuheshimiane Selengo bana. Selengo, mimi na watoto jamani. Sasa watoto wamezidi kunitania mimi, mimi sitaki bana.
Sasa ndio hivi kweli unawalilia watoto waone kama unawachulia wewe Madu wewe.
Mimi na watoto bana.
Uone kama unaachilia watoto.
Salango mimi na watoto jamani mimi. Ah.
Jamaa bwege. Wewe unajua ubwege wako ndio maana unakula makofi na maaskari kila siku. Acha ubwege wewe.
Usitukane Salengo! Usitukane Salengo! Salengo usitukane nakwambia. Nitakata makofi mimi.
Sasa unamwakia hapa nani? Wewe unamwakia nani?
Sitaki mimi Salengo.
Unamwakia hapa nani?
Nakwambia sitaki mimi Salengo.
Unaona?
Sitaki bana. Sitaki mimi Salengo.
Sasa wapige kama jana kwenye turubai kule nyuma.
Auliza sasa mimi Salengo. Sitaki bana mimi. Usinichanganye bana mimi. Ah, vipi?
Jamaa sijui ikoje rafiki yangu. Na bado wajui hapa. Bwiga wewe. Ndevu za picha chana.
Wanabusia cha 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 wanabusia cha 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 wanabusia cha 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 wanabusia. Ah, mmetoka shuleni? Poleni wanangu. Leo nataka niwafundishe manyimbo ya nyumbani Shinyanga. Nimekumbuka nyumbani huwa tunacheza ngoma za aina gani zina raha. Wakati wa sikukuu ndo unakuta tunacheza hayo. Cha cha wanabusia cha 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 wanabusia cha cha cha. Bana, nimefurahi leo wanangu nyinyi. Ah, za shule.
Leo shule hatujasoma.
Kwa nini?
Tumefukuzwa.
Ah, nani kawafukuza shule jamani?
Mwalimu.
Mwalimu anawafukuzaje shule kwani analipa ada yeye?
Na barua hii hapa.
Barua tena eti?
Ndio. Subiri kwanza. Kesho nitakuwa uje shule. Lakini uje msafi. Unachukua shati moja la baba.
Shati moja eti?
Ukirudi tu unalivua.
Moja tu unalivua.
Sawa, si nitachukua lile moja lile alikuwa anapigia mapicha lile.
We moja.
Na swali moja.
Ukirudi
Sawa bana, nitachukua bana wanangu. Sasa sungeisoma Jennifer.
soma mwenyewe.
Ah, sawa bana, nitasoma bana, hapa Kiingereza anisumbuage haya. Sijali kali imeandikwa Kiingereza hivi. Nikiandika Kiingereza nakwambia hivi. Hapo unajua kama hujaelewa kumbe unaambiwa kesho uende na hela. Hili litakuwa limeandikwa Kiingereza hivi. Mbona maandishi yenyewe kama yamekaa kushoto? Sio Kiingereza hivi. Litakuwa ni English hili. Sasa watoto kwani wasingesoma hawa? Kwani nisome mimi kweli? Huyu Salengo kweli anaanza kujua kusoma Kiingereza yule. Itakuwa Kiingereza hichi. Nitaenda kiubishi, nitaenda kibishi mimi. Nitaenda kiubishi.
Huyu ndio baba yetu mlezi anayetulea kwa sasa.
Okay, nashukuru kumfahamu. Nashukuru kufahamu. Mimi naitwa Mwanzimbo.
Mimi naitwa Matuhu.
Maduhu.
Maduhu.
Okay, nashukuru sana. Basi niacheni niongee na baba.
Haya.
Huwa ni taratibu zetu kuita wazazi kwa ajili ya kuwapa maendeleo ya watoto hapa shuleni. Kwa hiyo nimefurahi umefika ili niweze kukufahamisha maendeleo ya watoto jinsi gani yanavyoendelea hapa shuleni.
Maendeleo gani bana, mnapiga watoto bana. Mnapiga watoto bana, watoto wasipigwe viboko bana. Nyinyi mnapiga watoto viboko bana. Mimi taarifa ninazo bana, wewe mwalimu vipi bana? Mimi taarifa za watoto kupigwa viboko ninazo bana. Nyinyi mnapigaje watoto nini bana? Mnawachanganya vichwa bana. Ndio maana kirudi nyumbani unakuwa na mabalaa. Sasa mambo ya kijinga bana. Unaniita kuja kuniambia ujinga mimi wewe. Alafu unaandika barua la Kiingereza. Unafikiri mimi sijasoma nini wewe?
Wewe nikuulize kitu. Wewe ni crazy eh?
Nani kaiba humu? Nani kaiba humu? Nani kaiba humu?
Nahisi wewe una matatizo ya akili.
Mimi
Na wasiwasi na elimu yako.
nimesoma ndio Shinyanga sasa. Nimesoma Shinyanga sasa. Kakola nimesoma.
Basi wewe ni bogus. Hapa ofisini kwangu sikukuita kwa ajili ya kuja kufokeana.
Nani maboga?
Nimekuita kwa ajili ya kuelekeza na kukufahamisha maendeleo ya watoto. Naomba nisikilize, sawa? Hapo ofisini kwangu sikukuita kwa ajili ya kuja kupiga kelele. Umeelewa? Na ndio maana hawa watoto maendeleo sasa hivi ya shule yanashuka kwa sababu wewe unachangia.
Unanichanganya bana mwalimu bana, vipi bana wewe? Wewe niambie bana.
Naomba utoke nje.
Sitoki mimi.
Naomba utoke ofisini kwangu.
Unajua usinichanganye mimi bana wewe.
Naomba utoke nje.
Natoka ndio sasa. Natoka sasa. Na mimi mtoto wangu akipigwa hapa kinanuka hapa.
Alo, wewe nitakuita watu sasa hivi kutoa nje hapa.
Unapiga watoto wewe. Unapiga watoto wewe, mjinga nini?
Kwenda nje.
Toka hapa.
Toka.
Sasa wengine vipi hao?
Bafu kabisa. Ah, hey, watoto wangu hao bana. Wasomi. Mbona nipiga na mabegi tena jamani? Mbona kazi mliotuma nimeifanya tu vizuri jamani? Jennifer mwanangu, komando. Nimekwenda bana pale shuleni kwenu bana. Nikafika yule mwalimu wakati naanza kuongea naye akaanza kuniletea mambo mengi ya ajabu. Nikamwambia kwamba akiwachezea nyinyi mtamnyoosha. We watoto wangu nyinyi ninavyowapenda mimi. Ah, wachezee nyinyi. Siwezi kumuelewa kabisa.
We Madu, kienda kilichokutuma.
Komando bana.
Ndani ya barua wameandika ukatukana walimu, si ndio? Ndani ya barua wameandika ukaangalia maendeleo yetu. Wewe umeenda kuwatukana walimu, ndio kilichoandikwa mule.
Ah, lakini Jennifer mwanangu lile barua limeandikwa Kiingereza bana.
Uliuliza?
Ah, Jennifer, si nilikwambia hapa Jennifer.
Kwa mimi Kiingereza yote anajua kusoma Kiingereza.
Ah, Jennifer bana.
Shule ushaharibu, kesho nafikiri tutasoma sisi.
Nimeharibu tena.
Umetengeneza.
Ah, Jennifer bana. Sasa yule mwalimu mwenyewe mimi wakati naongea naye namwambia bana, sikiliza bana, nikueleweze kuhusu wanangu. Yeye kila ninachomwambia mimi anapandisha sauti. Namwambia hivi, anapandisha, namwambia bana, shusha sauti, yeye anapandisha tu. Shusha sauti, anapandisha tu. Ndio matokeo yake hayo sasa.
Anapandisha sauti kwa sababu wewe umepandisha, bila wewe yeye singepandisha.
Ah, yeye amepandisha moja kwa moja bana.
Sasa na huo mzigo naomba kauvue.
Siku gani tena?
Kauvue!
Basi mwanangu, nakwenda kunavua sasa hivi.
Na adhabu inafuata.
Jennifer bana. Komanda, msinifanye hivyo bana jamani. Ah, watoto ni wataniua mimi. Maajabu tena jamani. Nalisema mengine tena jamani.
Kaka.
Mimi sitaki jamani, mimi sio dobi bana umdana. Mimi sio dobi bana. Ah, mimi sitaki kufungua bana mimi hapa. Mimi nimekuja kuwalea nyinyi bana. Unachanganya mimi bana. Ah.
Tenda wema uende zako. Usingoje shukrani baba Maduyo. Madu,
Serengo, Serengo.
naona unaendelea kulea watoto.
Serengo, Serengo. Serengo, naomba tuheshimiane bana. Serengo, mimi sio dobi. Serengo, wewe sio ndugu yetu.
Sasa wewe alikwambia wewe baba wa watoto nani wewe? Wewe alikwambia wewe baba wa watoto. Kwanza hata sura muendani.
Serengo, tuheshimiane nakwambia.
Mimi sinakwambia ukweli. Sasa malizia kufua hizo, alafu uende ukapige deki chooni kula ameshaharibu.
We, nani akapiga deki chooni? Mimi nikasafisha mavi mimi. Sisafishe mavi mimi Serengo.
Mimi nashukuru kwanza unanisaidia saidia hizo kazi.
Jinga wewe, toka hapa.
Endelea. Bwege wewe.
Findo yako.
Fanda lako wewe.
Jinga wewe. Wewe nikasafisha mavi mimi. Nimetoka Shinyanga kuja kusafisha mavi mimi. Hivi bana nini? Sinichanganye mimi. Ah. Ni wewe huni. Mimi napenda kufua mimi. Nimekumbuka. Hivi na maana watoto leo wataenda shule wanazunguka tu. Eh? Nikifanya masiara watoto wataharibika hawa. Na nitakuja kuonekana mimi ndo mjinga, ndio. Mimi ndo nitaonekana mjinga kwa sababu si ndo nimeambiwa niwasimamie bana. Ah. Jennifer. Wewe Jennifer. Hebu njoni tena mje wote wawili.
Tunakuja.
Ah ah, njoni bana. Ah. Mimi nishachoka bana matabia yenu bana. Hamjambo.
Atiam.
Lakini mimi naomba naongea na nyinyi jamani. Tuongee nyinyi ni watoto wangu. Mbona mimi nawapenda jamani? Eh? Mimi nawapenda sana watoto wangu jamani. Sasa kwa nini leo mjaenda shule?
Kwa sababu tunataka kwenda supermarket.
Nini? Supermarket no nini sasa?
Nataka kwenda supermarket kwa sababu kila tukiamka baba yetu alikuwa anatuzoesha kwenda supermarket.
Mnielekeze mimi kwanza supermarket ndo nini?
Kwenda kuangalia vitu.
Kwenda kununua vitu.
Sasa tuna hela sisi kweli kwa kusema tuende supermarket jamani humu ndani?
Ah.
Supermarket mimi nimekuambia kwamba sina hela.
Basi kutembea.
Subiri kwanza bana. Mpaka nifikirie kabisa.
Ah, basi fikiria.
Fikiria.
Moja. Mbili. Nikikataa hapo nataka moto hapa. Msiniwashie moto bana.
Aya.
Maamuzi waga nakuwa yanatoka vyovyote, msiniwashie moto.
Fikiria.
Tatu, nimekubali. Lakini nawapa masharti. Nawaambieni swala langu na mimi moja. Tuelewane kabisa. Nikiwapeleka huko supermarket na nyinyi muende shule.
Hapo sasa na mimi nimefurahi kidogo bana. Msome wanangu, ndio elimu itawasaidia baadaye. Mimi nitawapeleka kati ya ndani na mimi nikitoka hapa tunavana ninawapeleka. Supermarket. Lakini mniahidi kwamba mtasoma.
Ndio.
Mniambia kama mtasoma.
Ndio.
Hapa nitakubali. Kama mtasoma, mimi nitawapeleka leo kila siku. Lakini mwache kiburi basi na kunitesa bwana. Mwisho wake sauti litakauka, nitalitoa wapi? Kuna mavitu humu. Kupikia hiyo. Yaani maumivu kule nyumbani sio tunachonga tu, lakini wakati tunakuta anauva kabisa special.
Unaona hii? Unaijua?
Naijua sibakulilo.
Sio bakuli hii unaweka juu ya meza unapamba matunda. Sio ya kula, ya kupambia ili meza ipendeze.
Nyumba ya nyumbani.
Ndio, twende.
Hakuna wewe ukiacha ujeuri wewe.
Na hii chupa ninunulie Sofia shule.
Nitamnunulia.
Nunua sasa hivi ana chupa.
Sasa sisi bado tunachagua vitu mengine jamani.
Asa mpaka tunachagua hata kula tujanunua kitu.
Utanunua bana, mbona unakuwa hivyo na wewe naye? Hela zenyewe za shida, hela ngumu, wewe unataka tununue chochote kama ununue. Sasa tukinunua duka lote hili tutalipeleka wapi?
Unajua hii?
Limpira hili. Sina kombe la dunia hili.
We mshamba. Acha ushamba.
Mimi sio mshamba wewe, ndio maana nani mshamba?
We mshamba.
Unamwona mimi mshamba, mimi sio mshamba najua.
We mshamba.
Mshamba kila kitu uambiwe.
Ndio.
Kwani kila kitu mtu anakijua hapa duniani?
Sio kuondoka nao bure.
Unajua?
Hiyo naijua bunduki hiyo. Hiyo bunduki hiyo. Utavunja vitu vya watu.
Bwana, tuondokeeni basi.
Jamani vipi wewe? Huyu mtoto mimi ananichanganya jamani, huyu mtoto huyu utanitoa roho mimi wewe. Ni mambo gani bana haya? Machupa nakwambia machupa. Machupa nakwambia machupa. Mabegi kama Ulaya. Machupa nakwambia machupa. Mabegi kama Ulaya. Ndio wale kwanza nani?
Anko Madu, tuondoke.
Tuondoke. Umechukua biskuti ya watu.
Bwana umeteta hapa kufanya nini?
Unasema?
Tumetoka hapa kutembea.
Mtaniua mimi jamani, mimi sina hela hapa.
Wewe tumetoka kutembea.
Nakwambia leta leta leta.
Mara
Leta. Mama yangu wewe. Tatoka jumbe. Jamani, tachokwenda kunyia tepe mimi. Tachokwenda kunyia tepe mimi hawa watoto wataniua mimi jamani hapa. Mama yangu. Sasa kwenda wapi? Njooni basi mtalipa.
Leo anataka makubwa, kaacha kipato, akimbilia kipigo, yana ndogo. Jamani, hivi vitu hivi vinaweza usiulizeulize hivyo kaje kuambia 20,000. Sasa 20,000 vitu kama hivi hivi 20,000. Nikiwa nayo mimi Selengo sina nani. Watoto wangu wanapishana chooni mara tatu tatu. We, msimama. Ende. Kidi. Ti. Pam pam parira nina. Pam pam. Eh! Ah, huyu. Sofia.
Tumemkomesha Uncle Madu. Tumekula biskuti.
Eh?
Tumeenda supermarket. Tunaambia tununue biskuti, kakataa. Tununue chocolate, kakataa. Sisi tukachukua biskuti tukafungua tukala.
Sawa sawa.
Ndio.
Sawa sawa. Unajua nyinyi mna akili za kuzaliwa. Hebu nipe 5. Nipe 5. Very good. Hapa mnatoa kitu mnaweka kitu. Mnatoa kitu mnaweka kitu. Mpaka narudi kwa Shinyanga. Hivi hivi. Sasa msipotumia hela baba yenu aliyoiacha ulisi. Anataka nyinyi biskuti mnunulie na nani?
Sijui.
Nashangaa. Mimi mwenyewe nashangaa. Sasa hivyo hivyo Sofia, nipe tena 5 nyingine. Mwendo ni huo huo. Mkiishiwa mbinu, nifuateni mimi. Umesikia? Mpaka narudi kwao Shinyanga. Sasa Sofia. Mimi bingwa tekniki. Bingwa tekniki. Leo tunabadilisha mfumo, sawa wanangu? Joeni. Joeni.
Kaangalia sasa kama yupo.
Nakwambia ndugu yangu amekula sana mabata.
Chukua tuondoke. Ndio.
Amechelewa tu kuniita mjini. Sasa ndio nakwambia nipige simu.
Wewe Madu. Nani kakwambia uangalie wapi?
Si jamani, silikuwa hata kuchukua tu album na mpaka niombe jamani.
Nani kakwambia uangalie? Nani kakwambia uangalie? Nilete.
Sijamaliza kuangalia hizi picha jamani. Naomba nimalize kuangalia basi.
La kwako.
Jennifer, acha nimalize kuangalia basi Jennifer.
Angalia alikuwa anakutania.
Bwana nitania mimi. Jennifer wewe Jennifer mimi nakupenda bwana. Wewe kweli mwanangu bwana. Lakini mtako wako huyo mkorofi sana. Huyo. Maisha mjini bana, ukiwa unakaa hivi uko na watoto unacheka una enjoy. Unakunywa kidogo na juisi.
Wewe kubajinga wewe. Wewe. Wewe acha ubwege bwana. Wewe unamwaga mwaga vipi maji wanalipia hayo juu.
Acha ujinga bana, watoto bana.
Balaa gani unafanyia? Hasa unamwaga mwaga vipi maji hapo wakati maji bafuni hapo kwenye bomba la mvua yanamwagika mpaka yanachuruzika. Unamwaga vipi maji hapo?
Asoma bafuni bana, wamenifanyia mambo ya mabalaa mimi.
Wewe usinikondeshe mimi nakwambia. Huyo kakako mwenyewe alikuwa nikondeshe kama hivyo. Acha ujinga.
Watoto wamenifanyia mambo ya ajabu mimi bana.
Mambo gani ya ajabu?
Wamenitegea pilipili mimi.
Acha utoto wewe Madu, acha utoto mimi nakwambia. Wewe kuja kwako usinikondeshe mimi hapa.
Sio kuja kwangu bana.
Wewe usinikondeshe mimi kuja kwako.
Mimi sitaki bana watoto wenu.
Huyo kakako mwenyewe alikuwa nikondeshe kihivyo mimi nakwambia wewe. Acha ujinga, nenda bwana kule. Wewe unapiga deki hapa.
Sasa watoto wameniwekea madudu bana wewe.
Nakuza piga deki wewe.
Hata kama unapiga wewe bana. Hata uniwekea madudu ya ajabu mimi bana.
Acha utoto bwana.
Na wasa mdomo mimi, na wasa mdomo mimi.
Unaacha mdomo.
Mimi ngoja bana.
Unaacha mdomo, unaona kuna bibi umekuwa sholo. Umekuwa sholo.
So umenitega hii.
Jinga wewe. Wewe unapiga deki hapa wewe. Saizi sio mchanga huo.
Umenitega tega mimi mapilipili mimi, ngoja utaona sasa.
Yeye ndio kuja kumuua au mtampa vigonjwa wa kimeo. Ana vidonda vya tumbo, mtamtia vidonda vya tumbo.
Amezidi.
Eh?
Amezidi.
Umeweka kwenye nini?
Mkia pepe.
Eh?
Eh?
Ah, na mimi mwenyewe nilimuona nilikuta muda nikamkobisa hapa nikasema huyu na ubwege wake kubugia bugia anakuja kubugia bugia visipobugika. Sasa
Kapiga mbele.
kama kwa hicho. Kama kwa hicho. Sasa huyu dawa yake hivyo leo kesho hadi kinyesi mwekee. Sawa nangu. Ameshika. Yaani mwendo ni huo huo mpaka hapa kabisa hapa anaondoka. Sawa na.
Hey. Ndugu yangu alikuwa na faida huyu. Jumba lote hili, yani ile sehemu ya kukaa na kula tu hili. Nakwambia li TV limekaa kule naliogopa tangu liwasha. Ukiingia unaingia kabisa huko hata mtu mzima unaishi tu huko. Kumbe Ulaya unaweza kaenda nako shortcut Ulaya. Ni mashine la maji. Yaani ukigusa tu hapo ukipress tu kidogo ya baridi. Ukikaa ukarudi hivi ukafikiria kidogo ukapress mama ya moto. Wewe ndugu yangu bwana, lakini alikuwa na akili. Mimi namkubali, alikuwa na akili. Alitupenda sana lakini Mungu bana akipenda chake. Basi tu bana, wakati mwingine unaweza ukalia, lakini sisi wanaume inabidi tujikaze kiume. Sio wasukuma bana. Kulia makoti ya Ulaya, unajidai tu kaka. Nani bana? Nachanganya bana. Nani wewe? Nachezea vipi bana? Serengo. Wewe Serengo. Eti hawa kina nani, kina Jennifer anauli saa ngapi hawa? Kama dakika ngapi Serengo bana?
Selengo.
Hapo pendi uweke wako. Unasemaje?
Nini bana wewe? Selengo.
Unasemaje?
Selengo bana, njoo basi bana ndugu yangu, njoo basi bana Selengo.
Wewe Madu kunitia ramana huko, sawa? Sawa?
Selengo bana, njoo bana ndugu yangu. Ah, Selengo. Njoo bana. Selengo wewe ndugu yangu bana.
Nini?
Njoo ndugu yangu bana Selengo, wewe ndugu yangu bana Selengo.
Nini?
Nikalie bana wewe nilifyatuka bana hivi.
Ah. Sasa ulikuwa unabinuka binuka nini hapo mpaka ukafyatua hivi?
Na Selengo mimi nilikuwa nimekuja tu nikakaa kama hivi yani. Nimekaa tu kama hivi. Nikasikia tu nimefyatua bana. Selengo bana, nirudishe bana Selengo.
Namrudisha, acha ujinga wewe. Wewe unanitia mimi vitu vya kijinga. Wewe umebinuka miguu yako utulie utafikiri fundi cherehani. Sasa ulikuwa unafanya nini?
Sasa Selengo baba, nisaidie bana Selengo bana. Selengo, mbona mimi nakukubali Selengo? Ah.
Rafiki yangu wewe. Sasa sikia, wewe usifuge mwili tu. Ufuge na akili vile vile.
Selengo bana, usifanye hivyo Selengo, nisaidie ndugu yangu.
Unafuga mwili.
Selengo, usifanye hivyo Selengo.
Hivi vitu sisi wenyewe tumevizoea.
Ah, wewe Selengo bana. Umelifyatua Selengo na wewe na hilo Selengo. Wewe Selengo. Ah, Selengo utaharibu. Selengo. Ah.
Nini?
Selengo acha msela bana. Hao watoto watatuua Selengo hawa.
Yaani vitu vingine bwana.
Lakini kama Selengo anasikia raha hivi eti.
Ah sana, mbona utamu ndio vitu vyetu sisi hivi hapa?
Ah, Selengo na enjoy wewe.
Ah sana.
Ah, Selengo yanarudi lakini haya.
Funguzeni miili mpate akili.
Selengo, Selengo na mimi nikae kidogo.
Utanikuta nje ngoja nirudishe chako.
Ah, Selengo huyo. Selengo bana. Nisaidie bana na mimi Selengo bana.
Sasa hili umelikoroga utalinywa mwenyewe, sawa?
Mimi Selengo angalia. Selengo langu litaki bana, limeharibika bana hili Selengo. Nikwambie kitu Selengo. Unajua mimi Selengo wakati nakuja hapa ni kutoka Shinyanga, mama alinipa hela mimi Selengo. Ah, alinipa hela mama. Si ndio maana kidogo nakuwa mjeuri na hela. Nazo.
Una visenti kidogo.
Ah, nazo Selengo. Nisaidie bana hapa kidogo. Ni bana.
Sasa ninachokusaidia kitu kimoja tu hapa. Baadaye hapa nataka hapa baadaye napata ugoro.
Sawa Selengo.
Akutundika. Yaani nataka ugoro nifundike vizuri tu niwe na faba la maana. Nijipigie chafya zangu.
Selengo niweke usijinga wewe.
Alafu ili utakuwa umekata spring.
Ah, wewe Selengo. Nimekubali Selengo wewe.
Kuwa na akili, sio unafuga mwili tu. Aka kijinga jinga.
Bana, asante bana.
Ah.
Ah. Misikai tena haya. Haya misikai tena haya. Haya yanaweza kukusalilisha haya. Naweza kusababisha kuondoka haya. Utakuwa nakaa huku tu ya kwenye kawaida. Mimi nakwambia sikai hapo hapo. We. Selengo eh.
Nini?
Ah, wewe ndugu yangu bwana. Leo umenichemsha kweli leo. Yameandikwa maandishi. Kiligusa tu litafyatuka fyata. Ah, sikai hapo. Jennifer, naondoka Jennifer.
Utaondoka ondoka. Utaondoka ondoka.
Naondoka Jennifer.
Ondoka lini?
Naondoka kesho.
Utaondoka lini?
Naondoka kesho. Selengo, Jennifer atakuliwa mimi bana. Ah, Jennifer atakuliwa mimi bana Jennifer. Ah.
Unasemaje Madu?
Jennifer atakuliwa mimi kanishikali kiss mimi Jennifer bana.
Madu. We Madu.
Selengo, naomba uwe unaelewa basi.
Nisikize Madu, nakwambia ukweli. Wewe usipende mimi kunipeleka peleka kama unavyofikiria wewe. Umesikia wewe? Usipende kunipeleka peleka kama unavyofikiria wewe. Wewe mimi usingizi wenyewe nalala kwa short time afu unapenda mbona unapenda kunisumbua sumbua wewe?
Lakini Selengo, kwani hutaki kuwa unaamini vitu vingine bana?
Nisikize kwa kama umechoka kukaa mjini hapa, bora urudi kwenu Shinyanga.
Selengo, naomba tuheshimiane bana.
Hata kwambia ukweli, kama umechoka bora urudi kwenu. Mimi sijakaa hapa kulinda nyumba. Nimewekwa kwa ajili ya kulinda nyumba, sio kwa ajili ya kulinda watu kama nyinyi.
Selengo bana, tuheshimiane bana. Wewe vipi bana Selengo? Usinishikie nyundo bana mimi. Nataka kuuawa na kuambia kuna mambo ubishi bana. Wewe vipi bana?
Mimi nalala nje, siogopi watu. Nalala nje afu unakuja unaniamsha.
Sasa ndio ndo mcheli kisu bana wewe Selengo.
Njoo muangalie kama twende kama
Niache bana, niache, niache bana mimi.
na wale wako ni mkute ndani.
Niache, niache nenda, tunaenda mwenyewe sasa.
Twende kama.
Selengo.
Ndakutia utosi kweli.
Selengo vipi bana?
Na wale wako ni mkute Jennifer yuko ndani. Kima wewe. Mbona kwa short time unaniangalia?
Nataka kuniwa mimi bana, mimi nimemwona bana mwenyewe kwa macho yangu bana.
Njoo, njoo.
Ah.
Maana wewe unapenda kwa mchana mchana usiku kuzungwana.
Basi.
Yule nani? Sio Jennifer yule. Huyu sio Sofia.
Waache basi Selengo bana.
Eh?
Waache bana.
Anakuuliza yule sio Jennifer na huyu sio Sofia?
Selengo bana, waache basi bana, waache basi.
Ah, ulichokuwa unataka nini?
Selengo nimeota ndoto mbaya sana Selengo. Waache bana.
Acha ujinga nakwambia mimi Madu.
Selengo bana, waache bana, waache. Ah, Selengo.
Twende huko.
Waache bana.
Wewe muda wote tukeshe na mbu, tukeshe na ujinga wako wewe.
Sendengwe wakubisha wabishike kuna wanunake tumeshaleta mambo mimi mwanangu nimerudi kutoka nyumbani Shinyanga, tulakiwa Mwitebe ugali wa nyumbani unaitwa Mwitebe. We Jennifer, Jennifer, we Jennifer,
Kuja.
umwambie na huyo Sofia aje mle ugali tayari. Nishawapikia wanangu, njoni mle ugali. Na wewe ni umo mle ugali. Sasa supite huko nawe. Sasa mbona mnanusa mboga? Ule ni ugali ni Mohamed. Eh. Hii tabia gani lakini jamani mnakandamiza nani matalo kwenye ugali jamani?
Ona linabonyea kabisa.
Usikandamize dola kwenye ugali bana. Usikandamize ugali bana wewe.
Ugali labda ale Jenifa.
Unasema?
Aka hata mimi sijazoea.
Labda ale Jenifa.
Aka mimi sijazoea.
Uja mtakula ugali nakwambia. Yaani mimi naingia jikoni kuwapikia ugali nyinyi mnasema chakula gani?
Ugali gani huu?
Kwani ugali una tatizo gani ugali? Una tatizo gani ugali?
Ugali hata sio ugali.
Hajazoea.
Mtazoea tu. Wajinga nyinyi.
Hajazoea.
Hii chakula
Ugali hii huu.
Ona.
Ugali gani huu kaka?
Wewe nitakukandamiza kwa kibao.
Hajazoea, sasa unampigia nikata anakuambia hajazoea.
Nitakupiga kibao. Wewe nyama nitakutandika kofi wewe.
Niachie.
Wache.
Nitakutandika kofi wewe.
Niache.
Sikuacha sasa, sikuacha.
Selengo.
Hajazoea.
Mtakula ugali.
Selengo.
Unamuita Selengo?
Selengo. Njoo.
Madu nini mimi naacha.
Ujinga.
Ah, nisikize. Madu nisikilize.
Ona ugali ona.
Acha mimi nifanye kazi za kiserikali kuliko kunisumbua mkubwa mzima unajua. Wewe kila mtu anagombana na watoto bana.
Ngoja kwanza, nimeingia jikoni kwa Selengo, nimekwenda kupika ugali.
Hii chakula gani Selengo?
Unaona, nimepiga ugali, nimetengeneza na mboga na waita waje kula ugali. Yaani wanabonyeza bonyeza ile ugali. Na mboga wananusa, unanusa mboga wewe.
Ona
Unaona wanavyofanya. Aha. Sasa nimegundua kwamba wewe ndio unawafundisha watoto kula. Wewe unabonyeza ugali wewe. Hivi nini vipi nini?
Hebu Madu kaa kimya.
Hajazoea.
Wewe kaa kimya kabisa. Hawa sio kungurwa.
Jamani, mbona mnamkosea Mungu? Kule Shinyanga sisi Shinyanga watu wanahangaika. Ugali unaliwa kabisa ugali. Mbona mimi nimekula ugali? Mbona mimi nimekula huu? Si nimekula hivi. Si nimekula hivi.
Ah. Madu sio hivyo. Umesikia? Tena shika adabu yako. Wewe mboga gani unapika hivi? Vitu kama uwezi baba viache vina wenyewe. Ah. Dada wa mboga.
ugali gani ugali?
Sofia. Twende mama, tenda kwa kigeni.
Hakuna kupika chakula kingine nakwambia. Leo nakwambia hivi leo.
Wewe nani?
Chakula gani kibaya hichi acha?
Akipika chakula kingine hapa.
Twendeni.
Ah.
Ujinga.
Utakuja kuniulia watoto na safura.
Chakula kizuri kabisa hicho. Wewe unaweza kufanya hivyo ugali? Unafanya hivyo ugali? Hamna kupika chakula kingine.
Hivi Sofia, mnakumbuka na Jennifer ule msosi niliotandika siku ile? Unakumbuka? Ulikuwaje? Eh? Sasa leo ndio natengeneza sasa tofauti na ule. Huu unakuwa mtamu mara mbili yake.
Sasa jana ukamtuma.
Unaona eh? Sasa ngoja.
Hivi Selengo, kwani tunashindana nini?
Chakula chako umekila hivi.
Usinisemeshe wewe. Nakuuliza Selengo, kwani tunashindana? Mimi nakwambia kwani tunashindana humu ndani bana? Kwani tunashindana Selengo?
Hata sisi tule nini?
Nimesema hivi hakuna kupika chakula kingine.
Ah, toka.
Sasa kula ugali wako ukufanya hivi.
Mtakula kile chakula nilichopika pale bana.
Unabonyea.
Hatujazoea.
Nakwambia hivi mtakula kile.
Hajazoea.
Nani
Kuna
Aendelea kugusa na kwingine. Aendelea kugusa gusa.
Gusa tena.
Gusa.
Yo. Torora, torora. Torora, torora, torora. Torora, torora. Torora, torora, torora. Embe dodo, embe dodo. Limelala mchangani kwa uba na mazoea, uwe wangu wa milele. Kwa uba na mazoea. Madu, mbona umeonekana kama mtu mwenye mawazo
Ah, Selengo bana, nimekumbuka watoto wangu bana kijijini bana. Nakumbuka kweli wanangu bana.
eh?
Eh bana.
Basi karibu maji kidogo
Maji ya kunywa eti.
eh.
No. Niletea maji leo Selengo.
Sasa we Madu, unasema unawakumbuka ndugu zako kijijini, watoto wako kijijini eh? Hivi ni kweli uwaache watoto wako kijijini huko huko hmm? Ni kweli uwaache watoto wako kijijini huko uje ulee watoto wenzio kweli Madu?
Ah, wale Selengo sio na mama yao wale, wana mama yao wale. Mama yao yupo, nafikiri wana mama wale. Wana mama wale, mama yupo.
Wewe kweli Madu rafiki yangu, unajua akili zako ulizokuwa nazo kama akili za mende chooni, unajua?
Ni Selengo, acha kunitokana bana. Mimi sitaki bana, mimi naumwa bana mkono bana.
Mimi Madu nakwambia ukweli, wewe mwanamume mwenzangu, mimi nakwambia kitu chenye ukweli. Wewe akili zako kama mende chooni. Wakimwona mtu anakuja kujisaidia tu lazima atoe sharubu zao. Wanaangalia kitu gani kinachoingia. Wewe huwezi ukaacha watoto wako huku porini tena kijijini kabisa ukaja kulea watoto wenzio. Huo ujinga Madu.
Wewe Selengo, naomba kwanza tunaheshimiane bana. Usiniite mimi mjinga, mimi sio mjinga Selengo. Selengo, mimi hapa naona nimekuja hapa, mimi nimeagizwa na mama na familia imekaa. Wamekaa kikao kabisa. Tena sio kikao kimoja Selengo. Wamekaa kikao cha kwanza, kikao cha pili. Walichaguliwa watu wengine. Lakini kikao cha tatu nikachaguliwa mimi kwa umuhimu wangu. Mimi ndo ninayemfuata marehemu. Umeona bana? Maana mimi nimekuja hapa wewe na nini Selengo? Nimekuja kuangalia tu mali za hawa watoto. Nimekuja kuangalia na watoto wale vizuri. Sema tu mnaninyanyasa nyinyi Selengo.
Unajua sasa wewe utakubali vipi kuja kukaa huku mjini eh? Ukaacha watoto wako kule bushi na familia yako yenyewe ya nani ya hoihae. Mimi nakujua kilichokuleta huku ni nini? Wewe unataka kuja kuchunguza huku kama kuona ndugu yako kama kweli ana mali au hana mali. Na kukaa kwa unamaliza tu viroba vya ungo ndani, unamaliza tu viroba vya mchele ndani. Wewe ndio kilichokuleta huku. Acha ubwege. Kweli nakwambia acha ubwege. Mimi nakwambia ukweli, wewe wale familia ya watoto huyu baba yao marehemu huyu. Mimi namjua vizuri sana muda mrefu, miaka mingi. Na wala sikujua kama kuna ndugu mwenye sura kama yako wewe.
Wewe Selengo, si tuko wengi bana wewe. Sasa wewe ulikuwa unamwona anaanza kuwa kuona kama anakuwa mweupe si maisha ya bongo. Na wewe majeno kwenda kwenye maswimming hiyo.
Kwanza watoto wenyewe uwasaidii wapi nauli hela shule nakwambia wapi wapi umekaa kaa.
Selengo wewe.
Sio kwako.
Wewe Selengo unaongea kama nani bana? Hebu ondoka bana hapa kama unataka kuongea bana Selengo.
Wewe kilichokuleta huku kula.
Selengo.
Huo ujinga.
Wewe Selengo nini bana mkono bana unauma bana wewe Selengo bana wewe.
Kono nini?
Unaniumiza mkono bana wewe Selengo.
Wewe unaacha kukaa kijijini ukalea watoto wako unakaa na wewe kweli rafiki yangu.
Wewe vipi bana wewe Selengo wewe? Hata wewe Selengo bana wewe. Wewe Selengo wewe.
Huo ujinga.
Nenda bana.
Shauri yako. Wewe unajibweteka tu mjini hapa. Mjini mipango. Sio unakaa kaa kibwegebwege tu hapo umekaa umejaa chepe. Ikifika muda umemaliza wewe. Ikifika muda umekimbia choo namna hiyo. Acha ujinga.
Nenda bana wewe Selengo bana.
Midende mimate. Ovyo.
Mjinga nini wewe?
Mjinga.
Acha utaharibu gari. Wewe Selengo vipi? Utaharibu gari bana Selengo hilo.
Wewe gari unayosha sasa ya kokoteni na nani muombe zenu kule Shinyanga. Wewe unajua gari wewe. Wewe unajua gari wewe.
Mjinga wewe. Wewe Selengo, ningekuwa siumi mkono wewe. Ningekutandika mimi nakwambia. Ningekutandika Selengo. Selengo mimi nakumudu. Nakumudu Selengo. Selengo wewe mimi nakumudu.
Sofia. Jambo.
Yeah.
Za nyumbani. Wengine wako wapi?
Niko peke yangu nisema.
Sasa sikia, sisi ni waandishi wa habari, tuko hapa kwa ajili ya kukusaidia. Tunataka kujua humu ndani mnaishije.
Tuambie ukweli usitufiche.
Kuna wageni? Karibuni jamani. Karibuni sana jamani. Karibuni sana.
Asante, asante sana.
Habari zenu?
Salama tu.
Asante sana. Ndio.
Za hapa.
Hapa salama tu.
Anko, sisi ni waandishi wa habari.
Waandishi wa habari.
Kuna machache kidogo tulitaka tujue kuhusu familia ya marehemu.
Hamna shaka nitawaambia tu. Hey, nitawaambia kila kitu.
Wewe unasikia nini katika familia yetu?
Unasemaje wewe?
Wewe unasikia nini katika
Nyamaza mjinga wewe. Kwani una adabu wewe? Wewe unaona kuna wageni hapa?
Si ungemwacha tu atuelezee kidogo.
Wewe nyinyi mlishawahi kuona wapi mtoto mdogo akaongelea masuala ya familia ya watu bana? Hem, twende huko, twende.
Na yeye anahusika katika familia.
Twende nakwambia huko. Nakwambia inuka. Hutaki kuinuka wewe. Twende nakwambia. Nakupeleka ndani sasa. Hata mtoto kabaya sana haka. Wewe mtoto mdogo unaongelea masuala ya familia yetu.
Afadhali Jennifer tumekuona. Marhaba, sisi ni waandishi wa habari, tuko hapa kwa ajili ya kukusaidia.
Baba.
Tunataka kujua wewe na familia yenu mnaishi vipi toka marehemu baba yenu alipofariki.
Kwa familia yetu. Yaani humu ndani ni vurugu, tunaishi kama wanajeshi. Sio katoka huyu baba yetu mkubwa ameambiwa, yani hata ana madevu kama ufaga wa chooni. Wanasema sio ni ndugu yake na lakini anafanana na baba yetu.
Ehe, kingine tuambie Jennifer, usiogope. Tuambie Jennifer, usitufiche.
Kitu kingine kwenye familia yetu.
Ehe.
Jamani, nimewambia kwamba hao watoto msipoulize maswali kuhusu hii familia jamani. Bwana nyewe muelewi. Mbona mnanichanganya mimi jamani? Mbona mnanichanganya bana? Sasa wewe Jennifer utaongelea nini hapo masuala ya familia?
Wewe unaongelea
Mimi baba yako mdogo jamani Jennifer, mbona nifanyie hivyo? Msinichanganye bana mimi. Nyie msinichanganye mimi.
Lakini hapo si hatuna nia mbaya.
Tuna bana, ondokeni, ondokeni nakwambieni. Tokeni bana.
Lakini anko
Toka hapa. Mimi sitaki bana. Ondokeni bana, twendeni. Twendeni bana. Pita huko bana, ondokeni bana. Mnanichanganya mimi bana. Sasa wewe Jennifer utaongelea kitu gani kuhusu masuala ya familia? Sema ukweli.
wewe unaongea nini?
Jennifer, mimi sipendi, wewe bado mdogo Jennifer. Jennifer mimi sipendi, lakini Jennifer. Mimi sitaki Jennifer, niache, utaniua. Utaniua mimi Jennifer.
Warembo. Sasa hizi jamani.
Salama.
Ndio.
Selengo, bora tumekuona.
Naam.
Kwa jinsi hali tulivyoikuta huko ndani, tunajua kuna tatizo. Tunaomba utuambie ukweli.
Mnachozungumza ni cha ukweli. Hali kama mlivyoiona ndivyo ilivyo hivyo hivyo. Umesikia? Labda niongee ukweli. Unajua huyu bwana aliyoletwa huyu. Huyu mnamkuta humu ndani. Huyu bwana aliyoletwa hajakuja kunyoosha. Ila yeye kaja kupindisha pindisha tu na kuvunja vunja. Sijui mnasikia vizuri? Amekuja kuharibu kabisa. Mimi nataka niwaambie ukweli. Nafikiri mnakumbuka kipindi cha marehemu mwenyewe baba wale watoto. Mnakumbuka alivyokuwa?
Tunajua, tunakumbuka.
Mnakumbuka? Sasa kipindi kile chote kimevurugika. Mnasikia? Sasa hivi huyu bwana anakuja kuwapikia watoto ugali. Yaani huo ugali anaopika fundushi si fundushi, lungu fundo la lungu si fundo la lungu, analolipika ukiweka hivi ugali light ingekuwa black. Mnanisikia vizuri? Light ingekuwa ule ugali ni black, ukiminya hivi au bonyei unaishia pale pale juu. Anawapa watoto tu. Sijui mnanisikia kina mama? Sasa enzi zake wakati marehemu mwenyewe yupo, wale watoto walikuwa wanaishi raha mstarehe.
Tunajisikia.
Mnaandika?
Endelea Selengo.
Andikeni kama ninavyozungumza hapa. Andikeni, andikeni, andikeni.
Sijali.
Mnasikia? Yaani wale watoto walikuwa wanaishi raha mstarehe. Mtoto akilia pia kala sambusa ya nyama. Akilia pia kapewa baga. Umeelewa? Sasa hivi mtoto aliyeona anavyowapeleka huyo mzee. Sasa kwa ufupi, kwanza nyie mmekuja mmeona kama mmevutwa, kama mmeletwa.
Maana
Sasa nyinyi nendeni mkaandike ile jina langu, msiandike.
Chonde. Sawa. Unaitwa nani mama?
Mimi naitwa Nuru.
Nuru. Na wewe?
Mimi ni Neema.
Neema. Nikiona siku limeandikwa Selengo amelopoka ya kulopoka, mama, mimi nitachokuja kufanya na kuja kuvamia kwenye kambi. Kwanza mnafanya kambi gani?
Usijali Selengo, tueleze tu.
Eh? Haya basi, tuende tumalizie malizie nje huko. Maana ni bwana ile kama fungo.
Haya, asante. Siku nyingine Selengo.
Tumalizie kwa huku mimi sasa. Sofia. Kwa kweli unataka kuniumbua. Hivi wewe sasa unataka mimi nikuendeshe? Wewe nani alikufundisha kuendesha gari Sofia lakini?
Hamna mtu, nilifundisha mwenyewe kwa akili zangu za kuzaliwa.
Kweli?
Ndio, azam yako kuendesha.
Ndio maana nasema hapo unataka kuniumbua kwa sababu mimi nikisema niendeshe hapa na mimi nilivyokuwa mbumbumbu ulimwengu uko huku. Nitakuja kufumua huu ukuta hapa unifukuzishe kibarua kenyewe. Sofia bana. Ya watoto wa matajiri mimi. Na hii hapa ndo kaka paja la kuku. Hii ni.
Hiyo sio baada ya kuingia. Ukishabonyeza hivi na unabonyeza hapa, gari linaenda.
Aha. Sasa na hii huwezi mimi nikaishikilia na nguvu yangu nikaichomoa hii.
Au chomoki wewe unaenda.
Yeah. Hii sinachomoa hii na nguvu yangu.
Hivi Selengo, mimi tangia nimekuja hapa sijawahi kuigusa hii gari. Tangia nimekuja hapa Selengo sijawahi kuchezea hiyo nyumba. Selengo, tangia nimekuja hapa na vyogopa vitu vya marehemu. Kwani wewe unapata madaraka wapi ya kuchezea hizi gari Selengo?
Wewe. Wewe.
Nini komando?
Toka.
Komando.
Toka.
Ah. Kale bana mimi sitaki bana.
Toka. Toka. Toka.
Mchezee vitu bana.
Toka.
Ah.
Toka.
Msubiri mkuu basi.
Toka. Toka.
Changanya basi jamani.
Moja. Toka.
Naondoka.
Toka.
Bora uongee, mimi ningeongea leo ndo ungeniona Sofia.
Nini jamani lakini? Nani aliwaambia mtu anaamshwa kwa staili hiyo jamani? Tutakuja kuuana jamani. Mnasemaje?
Leo Jumapili nataka tupeleke beach tukaogelee.
Bichi ndo nini?
Bwana tupeleke bichi bichi.
Lakini wewe kwani unakuwa una tabia mbaya wewe? Mimi baba yako niheshimu basi hata kidogo. Niheshimu, kweli niheshimu hata kidogo.
Peleke bichi.
Mimi sipendi bana. Nitakuja nikutandike kofi mimi wewe. Nitakuzaba. Nitakuja nikuzabe.
Umenisikia wewe?
Unaniumiza basi, ndio unaniumiza ndevu bana.
Pia.
Niache basi lakini jamani, kwa nini wewe? Wewe.
Wewe wako ukandamize kofi, Shinyanga kuna kuita.
Mimi sipendi bana. Ah. Nendeni mkajiandae nawapeleka bichi. Nawapeleka sasa, nendeni.
Peleke sasa hivi, nataka sasa hivi.
Kwa nini lakini kila kitu unachoamua wewe kifanyike? Mimi ndo najiuliza kwa nini kila unachosema wewe mtoto mdogo
Peleke sasa hivi.
Unanichanganya bana. Ah, si uende sasa mkaveni basi mango yenu nawapeleke bana. Nawapeleka.
Tunaenda kubadilisha nguo tukute tunataka kwenda beach.
Si muende sasa mkabadilishe hizo nguo zenu. Mimi nitawapeleka ndio. Nendeni mkabadilishe nguo. Na mimi nabadilisha, nachukua t-shirt moja baba yenu naivaa. Mtoto ataniua mimi huyu jamani huyu. Mimi nimekosa nini jamani? Mbona nimekuja tu kukaa na watu kwa amani? Ananivuta mandevu hivi lakini kweli eti. Bwana mimi nimechoka bwana. Ah ah, nimechoka mimi. Napita wapi huko kuna nyumba ya watu ile? Hapa swimming kama nini? Hapo nini achukua mkono mimi? Jamani, sio nyumba ya watu hii.
Karibuni.
Asante baba.
Ah, twende huko.
Asante bwana, tumekaribia wale.
Ya.
Vipi ndugu yangu?
Sawa, salama bwana.
Sawa.
Ah, karibuni kwako.
Tumekaribia. Ndio swimming mlikuwa mnasema hii.
Ndio.
Wanaruhusiwa watoto kuogelea hapa.
Yani sema kuogelea watoto hapa.
Sasa mimi nimeshangaa mbona wananiingiza kwenye ligeti afu naona ligorofa lirefu hivi. Sawa bwana, mwalete waoge bwana.
Haya basi naomba mkajiandae kule.
Ah, maka wamenichanganya kila siku bwana, twende swimming, swimming, sasa twendeni. Sasa mbona mnanileta kwenye jumba la watu afu naona Ligorofa nakwambia ligeti. Nimechanganyikiwa kweli.
Hamna, niseme tu usalama hapa. Unajua siku za weekend kama hizi watoto wanapenda sana kuja kuogelea.
Ndio.
Kwa hiyo unaona hata kuna vijana wenzao hapa nao.
Mimi nikajua hapa kwao labda hawa ndo watoto wa matajiri wa Bongo.
Ah, hapana.
Haya, asante bwana. Ngoja niwasubirie basi wamalize hapo.
Haya, karibu. Haya.
Bwana. Wanaoga nakwambia wanasumbua bwana kila siku bwana, anko watu kaoge. Leo naona watafurahi hata vichapo mimi vitapungua. Usipowapeleka wanalotaka hao. Wakorofi sana. Naona wako tayari sasa.
Naona uko tayari eh? Haya. Naona mko tayari eh?
Mko tayari kwa kuoga sasa? I say. Kweli hapo mnaoga. Sasa ungewapa likopo wakaogelea, wanaoga bila likopo.
Ah, hapana, hapa na swimming tu hapa naingia.
Wana swimming. Sawa. Watu wa swimming tu.
Sasa sijui labda unajua taratibu zetu kabla hawajaingia kuoga?
Kuhusu kusali. Wanajua kusali, nyie hamjui kusali nyie?
Tunajua.
Sasa wanajua kusali hao. Wewe unaonaje watoto wangu?
Hapana, kuna hiyo kusali ni wao wenyewe.
Okay.
Kuna taratibu zetu za gharama ya kuingilia humu kwenye hili bwawa.
Gharama.
Kwa kila mmoja ni shilingi 5,000. Na kwa sababu hawa wako watatu, utabidi ulipie shilingi 15,000.
Yaani ni 15,000 bana. Mimi nitakupa 500 bana. Ni 500 nitakukandamiza nao.
Wewe mzee uko sawa sawa kweli?
Bwana usinitukane mimi bana, wewe mjinga ni unataka kuniibia hapo unanitukana mimi. Yaani nikupe shilingi 15,000 kwa kwenye kabwa katogo. Yaani kwa vimaji hivi ndio nikupe 15,000. Mimi sitoi hata hiyo hela nakwambia. Alo tondokeni. Tondokeni.
Sitaki.
Sasa mimi siwezi kulipa 15,000 jamani.
Mbona baba yetu alikuwa anatuleta?
Sasa Yesu alikuwa na hela kidogo. Lakini wewe usinitukane mimi, nimekwambia tuondoke hapa, tuondoke.
Nasemaje? Kama huwezi chukua tu ondoka.
Ndio unaondoka nao mjinga wewe, mjinga.
Chukua ondoka.
Mjinga huna akili.
Ah,
Sasa jamani sina hiyo hela bana, tena ubizi. Alafu wewe usinichanganye wewe.
Alafu wewe mzee hivi wewe wapi wewe? Wewe wapi wewe?
Unasemaje mjinga wewe? Toka hapa. Yaani nimeibiwa zamani, nimeibiwa wakati nakuja Bongo. Niliibiwa begi, niliibiwa na simu.
Yaani alafu unaonekana kabisa yani.
Siibiwi tena.
Yaani bado mwenyewe bado unanuka mavi ya ng'ombe kabisa.
Wewe mimi nanuka mavi ya ng'ombe. Mimi nanuka mavi.
Umekuja bewa gani?
Unajua wewe.
Umeshukia wapi ulipokuja?
Nimeshika kituoni mjinga wewe. Ondoke.
Haya, chukua vijana wako ondoka.
Mjinga nini wewe?
Wewe kweli.
Unanuka ng'ombe ya kijinga nini?
Wewe wapi?
Nenda huko.
Wewe wapi?
Kama suti.
Maskini wewe. Mmeacha kuchunga ng'ombe huko. Nenda wewe. Mmeacha kuchunga ng'ombe huko mnakuja kuja mjini hapa. Haya sasa, atoka na vijana wako hapa.
Haya, mlikuwa mnataka kuogelea sasa mkaogelea hapa. Hapa ndio mnakuja kuogelea. Kule kwa 15,000 mimi silipi nawaambia.
Hivyo anko una akili kweli?
Unasemaje wewe? Yaani maana mimi kweli nikalipa 15,000 eti wewe Jennifer, mimi nikalipa 15,000 kweli?
Kwa huko shamba kwenu mnaoga kwenye bahari kama hivi.
Nakwambia hivi hapo kuna ukitoka Shinyanga unakwenda Mwanza kuna liziwa Victoria unaoga mpaka unachoka.
Hata tena joto angekopa angegomba. Kuna nuka huku chafu.
Kwanza sijazoea huku.
Hata kama kwa hiyo ndani nikatoa 15,000 kuoga jamani. Haya, utaoga. Na, shuka nakwambia.
Hamna kushusha.
Shuka.
Sofi usishuke.
Nakwambia shuka.
Sasa sishuke.
Usishuke Sofi.
Ninasema shuka. Utashuka nakwambia.
Sishuke.
Utashuka na kushusha.
Hashuki.
Na kushusha. Ah, nimekushusha sasa. Nimekushusha.
Umetushusha. Umetushusha.
Sasa
Taona.
unaenda wapi sasa? Unaenda wewe? Hebu wewe. Wewe njoo bana wewe. Unataka bana. Njoo bana. Njoo huko. Sengo. Sengo. Wewe Sengo wewe.
Subiri wewe.
Fungua bana Sengo bana. Wewe Sengo bana akatumingia bana watu wa ziara bana wewe. Vipi vipi bana?
Sasa wewe unamwakia hapo, unamwakia nani?
Kama kuna matatizo yametokea huko Serengo, unatakiwa wewe unaelewa bana.
Matatizo gani umepigwa? Pigwa.
Watoto wale wamerudi ndani hapa.
Nini?
Wamerudi ndani na kuuliza watoto.
Kwanza wako wapi hao watoto wenyewe? Wewe una
Serengo, watoto mimi nilikwenda nao beach bana, wamepotea huko huko bana, wamenitoroka mimi bana.
wamekutoroka eh?
Sasa ndio
Wamekutoroka eh? Sasa sikia nikwambie Madu. Wewe kama umekuja na tumbo lako, nataka urudi na watoto, usinitafutie balaa mimi nakwambia.
Serengo, acha masia, watoto wako ndani huko.
Nakwambia wewe Madu wewe.
Utanitia vidole basi vya macho bana.
Wewe Madu wewe.
Serengo vipi bana, mimi nimechanganyikiwa bana.
Kwa hiyo wameingia baharini ama hao wameenda? Hem, toka nenda kaniletea watoto, usilete kishamba.
Serengo bana, nisindikize basi Serengo.
Nani akusindikize wewe? Nani? Tangu lini na urafiki wewe wa kusindikizana wewe?
Serengo bana.
Nenda urudi na watoto hapa.
Urudi na watoto hapa Maduhu.
Serengo, watoto kama wako ndani wananichezesha mimi.
Nakwambia urudi na watoto.
Mimi sasa bwana. Sasa mimi nitatafuta wapi Serengo?
Karudi na watoto, kawatafute.
Wewe Serengo, si unajua mimi mjini mgeni hapa.
Wewe unajua vizuri, mimi unanijua vizuri kwa.
Ah.
Kama umewatupa ukawaokote. Gani wewe?
Ndio nyumba hii. Fungua geti bana mimi. Nikia watoto umenifungua geti bana. Ah.
Mama,
Nataka watoto mimi. Sitaki shikamoo yako. Nikia watoto wangu niondoke hapa.
Salamu ya kwenu hiyo.
Nimechanganyikiwa sasa mimi jamani, vipi jamani? Nikia watoto wangu mimi bana. Wewe watoto wako wapi wewe?
sijui tulipotezana.
Nani alikwambia mimi bana?
Nishakwambia kwamba wamepotezana, unataka nini sasa?
Nataka watoto wangu. Nani alikwambia sasa uondoke nao bana? Nikia watoto mimi bana. Watoto wa watu hao.
Chukua basi kama wako. Maana mtu kashakwambia kwamba wamepotezana.
Mimi siingii nyumba za watu. Huyo ndo kaondoka na watoto wangu. Siingii nyumba za watu.
Wewe baba vipi, naona umechanganyikiwa.
Unanifungia geti mimi. Unanifungia huyo mwanao asije nyumbani kwangu. Mimi nakwambia asije kwangu mimi. Unanichanganya bana mimi. Nimekwambia watoto wa watu jamani hao. Ah. Watoto wa watu hao. Ah. Unanichanganya mimi wewe. Naiba watoto. Pole. Ah, samahani.
Karibu, karibu, karibu. Karibu.
Afande samahani. Mimi naitwa Maduhu, natokea Shinyanga. Unaona bana? Nilikuwa nimekuja hapa mjini kuja kulea watoto wa ndugu yangu. Unaona bana? Nimeanza kuwalea watoto. Mimi najitahidi nawalea tu vizuri. Unasikia bana? Lakini wale watoto wamekuwa watundu mno. Lakini mimi nikasema hivi kwa sababu ni damu yangu nikawalipu alone. Unaona? Nikawa nawaacha, tunawalipu na waacha, na walipu na waacha. Sasa mimi jana wakaniambia hivi, kesho hatuwezi kukuelewa mpaka utupeleke tukafanyaje? Tuka swimming pool. Unaona, yani wakaenda kwa
Wakaogelea.
hapana, unaona? Mimi nikasema sawa wanangu, unaona, ili nisije nikaleta matatizo nayo. Maana nikiwakatalia kidogo tu, basi humu ndani mimi silali. Nikasema kesho mimi nitawapeleka. Nikawachukua nikawa nimeenda nao sehemu, wenyewe ndio wananielekeza, mimi sipajui. Ukweli nakwambia, ukweli wa Mungu. Nikawapeleka kufika hiyo sehemu nilikuwa nimewapeleka ni kama jumba la watu. Kumbe sio ni nyumba, ni hoteli. Unaona? Nikaingia nikamwambia jamani tutaitoa wezi humu. Wakasema wewe mshamba. Wananitaka mimi mshamba. Mimi nasema sawa, lakini mimi sio mshamba. Unaona bana? Sitaki kuharibu mali za marehemu. Tumeingia ndani. Kufika kule ndani kusema kweli nilifarijika, nikakuta kuna kabwawa kadogo kana maji masafi.
Ndio swimming zile.
Unaona? Ndio swimming hizo hizo. Unaona hiyo hiyo. Nikamwambia sasa ndo hapa, akasema ndio tunataka tuogelee. Nikaona so tatizo wanangu wafurahi. Kuna libwana limoja likanipokea. Likasema kwamba hivi waache watoto waende kama wakabadilishe nguo, wasioge na nguo hizo. Nikaona lina na akili, kumbe lenyewe ndo kumbe liko pale. Watoto wamekwenda kubadilisha nguo, walivyorudi lile jamaa limenibadilikia mimi.
Kakwambiaje?
Ananiambia kwamba hivi eti kwamba hawa watoto hawawezi kuogelea, kwamba kila mmoja shilingi 5,000. Nikasema hii, yani mimi nitoe shilingi 5,000 jamani? Ina maana hao watoto wako watatu wanalipia.
Ndio. Wanalipia kule sasa.
Mimi sikujua sasa, nikamwambia basi nikupe jero. Kwani jero si hela? Nikamwambia nikupe jero. Akasema jero hapa kila mtoto mmoja shilingi 5,000, maana nitoe 15,000. Nikasema mimi siwezi. Akanifukuza pale, mimi nikaondoka, nikachukua watoto wangu nikawa nimewapeleka baharini kule, wapi kule kwenye nani kule.
Coco Beach huko.
Huko Coco Beach huko jirani ndio maeneo haya hayo. Nikafika kale kamoja kadogo nimekabeba. Au wengine nimewaseka hivi. Wananitesa mimi wale watoto. Nikawaambia hivi, sasa mlikuwa mnataka kuogelea kule, vimaji vyenyewe vidogo, kabwawa kadogo. Ogeleeni humu kwenye bahari linazunguka over the world. Kale kengine kadogo kakagoma kwanza kushuka. Nikakabembeleza kanagoma. Nikibembeleza kanagoma. Nikirudia kanagoma. Nikaona bwana mimi nikanyomfoe, nikakanyomfoe nikakaweka chini kiutaratibu. Nilipokanyomfoa chini, hao wengine wakaniambia kwamba tutakukomesha. Wakatoka mbio. Yani nakwambia nimetafuta mti mzima afande, sijawaona.
Watoto wao jinsia gani?
Wa kike wako watatu.
Wako watatu. Wewe ni anko yao.
Mimi ni baba yao mdogo, mimi ndugu yangu si yule aliyekuwa nani yule maarufu alikuwa anaandika kwenye magazeti aliyefariki juzi hapa.
Nani?
Yule alikuwa maarufu, yule walimzika hapo nani hapo magazeti yote kama ameandika yule.
Sasa wewe bwana, wewe ndio unalea wale watoto. Taarifa zako tumezisoma, sawa?
Unanijua? Mimi ndo Maduu.
Wewe kaa chini. Hapana. Tumesikia kwamba unanyanyasa.
Oh. Moyo wangu, moyo wangu. Hamjambo eh? Hamjambo? Mmelala salama? Sasa Jennifer na Sofia. Hivi kuna nyepesi nyepesi ambazo nazisikia. Nasikia baba yenu Maduu wameshamrundika kituo cha kati hapa. Sasa kafanya nini? Mimi sijui. Kafanya chochote sielewi. Nyinyi ndio mlokuwa naye huko bichi kwenu. Sasa muende mkamtoe baba yenu.
Aha, ndio maana jana sijamuona.
Na ndio maana hata panya dogo dogo umetulia humu ndani. Kumbe panya buku limeshafungiwa huko. Sasa muende mkamtoe baba yenu.
Basi ndo mkubwa yeye ndo kamtoe.
Unasemaje?
Ndio kamtoa.
Nikamtoe mimi?
Ndio.
Mwanangu Sofia. Mimi nikwambia kitu kimoja. Mimi na polisi ni vitu vili tofauti, mbali mbali kabisa. Polisi mimi niliwashawahi kuwekwa ndani miaka hiyo iliyopita, kipindi cha ugawaji huko ndio niliwahi kurudi kwa ndani. Niliyakuta mle ndani mama. Najua mimi mwenyewe hapa. Kwa hiyo sitaki kabisa kujihusisha ile swala. Mkamtoe baba yenu.
Sisi tukifika pale tutaongea nini?
Mimi najua hapa. Naelewa watu. Mtajua nyinyi jinsi gani ya kwenda kumtoa baba yenu. Mimi baba yenu mimi Sirengo. Nina nguvu, ninaweza nikamtuliza mtu hapa akatulia hapa hapa. Nikachukua changu ta. Kiulaini kabisa.
Kwani usiende?
Sipo na huko. Na ndio maana nimejituliza, nimekaa getini pale. Nakula upepo wangu kiulaini kabisa. Sasa nyinyi watoto wake ndio mkurupuke mwende mkamtoe baba yenu kule. Mmenisikia? Mkamtoe baba yenu. Mimi tena hapa simo. Simo kabisa. Na jinsi ninavyolijua lile baba lilivyokuwa lioga. Oh, kazi anayo. Kule. Ah, kule mimi kule. Mkamtoe. Sawa langu.
Tumemkomesha na atakoma. Shikamoo.
Marhaba.
Shikamoo.
Marhaba, hamjambo. Saidie nini?
Tulikuwa tunamuelezea anko yetu anaitwa Maduu.
Yule tuliomweka ndani?
Ndio.
Nipo baba, nipo mwanangu, nani Jennifer?
Eh?
Nipo mwanangu.
Na utaendelea kukaa mpaka upate cheo chako cha mahabusu.
Usinifanyie hivyo mwanangu jamani. Mbona wapenda mimi jamani, Mungu baya huyu.
Kwa hiyo mkawa mnataka tumtoe? Hebu mtoe.
Nisaidieni jamani, mimi sina mashaka na watoto wangu, nawapenda mimi.
Halo. Kuja.
Nisaidie bana. Watoto wangu hapo jamani. Watoto wangu wote hawa, hao wote wanangu hao. Unaona wamekuja wenyewe kunifuata mimi hao. Wanangu wote na nawapenda wote.
Wewe kwa nini unawanyanyasa?
Mimi si wananyasa, utanyanyasa watoto wako?
Aha, kwa hiyo mnataka kuondoka na baba yenu mdogo?
Ndio sasa nitakao hapa ndo nyumbani kwangu, twendeni.
Wewe rudi hapa.
Narudi.
Umekoma eh?
Hapa polisi nimekoma ndio.
Mimi naitwa nani?
Wewe si mwanangu Jennifer wewe?
Na huyu?
Si jirani yetu huyo Jamila.
Na huyu?
Sasa huyo si ndo kwa manto mwenyewe.
Msaidizi wake.
Selengo.
Tena afadhali ukamatwa hapa uonge. Kule nyumbani karibu kuna kituo kidogo kimeandikwa ukome ukome Jaluo cha Shinyanga. Sasa hiki kidogo utakupeleka pale pale.
Yaani jeuri nyasha Shinyanga mimi.
Ndio. Ai, tuondoke.
Sawa.
Sasa sikiliza. Tunakuruhusu utoke. Lakini tutakaposikia kwamba bado unaendelea kuwanyanyasa hawa watoto, sio tu utaishia kukaa humu. Kwanza tunakupiga kipara,
Unipiga kipara mimi?
halafu tunakupeleka huko. Siku ukitoka wembe shilingi 2500.
Mimi nimekwambia kwamba kuanzia leo mimi sitowasumbua watoto. Wakitaka kufanya chochote, wakitaka niwabebe, nitembee nao kutwa nzima, wakitaka yani chochote, wakitaka wengine wanipande huko kichwani wanipande. Mimi si ndo madu, mimi si ndo baba yao, wanipande sasa.
Hawa ni watoto wanahitaji mapenzi kama ambayo walikuwa wanayapata kutoka kwa baba yao. Sasa unapowanyanyasa sijui unamaanisha nini? Okay. Mchukueni baba yenu muende naye.
Umekoma eh?
Nimekoma. Ah! Wewe Sofia utaniumiza mimi wewe Sofia.
Tulia.
Jamani.
Wewe usemaje polisi?
Alisema tumfanye kitu chochote.
Eh? Ah, unaniumiza masikio Sofia. Sofia masikio yangu jamani. Ah, Sofia unaniumiza masikio basi. Sofia si ukaoga lakini Sofia.
Tulia, mwache, mwache.
Sofia si ukaoga lakini Sofia.
Kuna hitaji kule, unapakumbuka?
Wapi?
Kule sio kule, kule kwengine.
Polisi kule. Ah, si ulisema wenyewe ukome sijui manini huko.
Ukomakoma jawi wa Shinyanga.
Nimeacha mimi jamani. Nimeacha mimi jeuri, nimeacha mimi.
Hai.
Ah. Sofia unaniumiza masikio jamani, masikio yanauma jamani. Sofia si ukaoge mwanangu.
Sitaki.
Unaniumiza mimi Sofia jamani, unaniumiza mimi Sofia. Sofia unaniumiza. Sofia nenda kaoge basi, Sofia nenda kaoge basi mwanangu.
Sitaki. Mpaka unibebe.
Mbebe.
Sofia nini basi uende tu mwenyewe.
Mbebe. Ambebe.
Niache basi ndakubeba. Ah. Kwani Sofia si uende tu mwenyewe?
Mbebe.
Nibebe.
Lakini kwa nini msinichanganye basi mimi jamani, mtaniua mimi.
Mbebe.
Nibebe.
Ah, si upande sasa mgongoni. Ah.
Mpeleke.
Acha basi bwana. Ah.
Twende soko.
Kwani ndo? Mbebe vizuri akidondoka atakupiga kelele.
Sina mbeba. Ah, kijana bana shauri yake bana, msinipande kichwani bana.
Anakupiga kelele.
Msinipande kichwani mimi bana. Ah.
Twende.
Ah.
Ekoma lokola zembo makama mana moko amepesi pesi ya loko na kodizo hizo eloko yo kama mango. Ah. Umenitoa kwenye kii, umenirusha na mudu.
Chiacha.
Chale. Okay. Wahenga wanakuambia mgaagaa na upo hali wali mkavu. Sawa wanangu? Sasa leo tunataka tumgaagaze mtu na upwa ili aule mkavu. Hivi vitu hivi nataka nilionyeshe ili dubwashika kwamba sisi tauni kitambo. Sasa Sofia, nimpe dozi moja kali.
Nitosha mikono kwa.
Ngoja ngoja. Mtaalamu mimi nimekaa bushi. Kaa polini sana. Hii haitaki upepo, ukikupatia upepo tu shughuli yake una upepo tu.
Hiyo nahitaji.
Huu Sofia inaitwa pupu ama upupu. Huu hata wewe siku ukiniletea kumletea tu. Ukinizungua tu nakutia discipline na pupu. Alafu ndio utanijua. Hii nikikutia discipline hii utamtaja hadi marehemu baba yako alipolalia. Cheze na pupu ni. Hii ndio kamati ya ufundi. Mimi hii hao kamati ya ufundi wenyewe si ngoja unanijua. Kwa kamati ya ufundi kama hizi, kwa mtu discipline. Sasa hii mwanangu huu shika vizuri. Tenda kule bafuni. Sawa. Najua ile dibwashika sasa limelala. Nikikurupuka tu nataka kwenda kuoga. Katie kwenye maji kule basi. Sawa. Nenda. Hii sasa likigarauka garauka huko likishindikana likitoka huko tukimkosa kule kwenye maji nampelekea moto wa tauni.
Hapa si litadondoka.
Nadondoka. Tuweke kwa huko. Tuweke kwa. Mishna babu G. Wewe. Yaani tukimkosa kule kule ndio tunamaliza. Nasikia mwanangu? Au nimejitia mwenye discipline hapo. Sijielewi. Kama angalia Sofia. Nenda kama angalia Sofia kule.
Nikaa kama Michael Jackson marehemu hapa. Kujichanganya bure. Imenengeneka ni?
Sawa dereva wataka mwendo mwenda. Dar es Salaam kuna joto. Nichomwagie maji kidogo. Kulete chakula bora chakula.
Kipindi una umri kama hapo nilikuwa nabaka sana barabarani. Wewe unajua unakuwa mwehu sasa hivi wewe. Nini wewe bwana kuna mataira? Yaani kama samaki eh? Shinyanga kuna nini? Wewe jifute. Hebu jifute hiyo. Jifute, jifute. Jifute. Umefanya nini? Kwani umekula nini? Eh? Kumbe wewe atufundisha kucheza. Okay, ngoja twende. Wewe. Lete bakora, lete bakora. Huyu anapigwa bakora. Nini? Ya. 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 Visigino vinarudi nyuma. Shangaa siku hapa. Siku tuanze kupigana ndani bila sababu.
Alafu wewe Serengo unaniiga wewe. Nimegundua kwamba unaniiga wewe Serengo wewe. Hata watoto wananifanyia mambo ya ajabu wewe ndio unawafundisha wewe Serengo. Serengo mimi sipendi nakwambia. Mambo unaonifanyia mimi unawafundisha watoto wanifanyia mambo ya ajabu. Nimegundua Serengo. Na hapo utaondoka Serengo.
Unasemaje wewe?
Utaondoka nakwambia. Watoto waweze kuwa wanafanya mambo ya ajabu pasipo kufundishwa na mtu mzima Serengo.
Kwanza sikuoni vizuri. Ya kwanza nikuangalie humo. Unasemaje?
Nimekwambia utaondoka. Wewe unawafundisha watoto wanifanyia mavitu ya ajabu humu ndani mimi.
Nisikie Madu. Kwanza leo umekula wewe?
Sijala, si nikipiga chakula mnasema kwamba kibaya.
Sasa nisikie nikwambie. Yaani leo usiniingie ingie kabisa. Leo niko katika wadudu wangu wengine tofauti. Na jini langu leo wa blue, blue kabisa. Naomba usinichanganye Madu. Usinichanganye.
Serengo, Serengo sinyosha kidole mimi nakwambia usinyoshe kidole mimi Serengo.
Naomba usinitibue.
Utaondoka hapa Serengo. Nishasema sasa. Mimi nimeshasema uondoke Serengo.
Nisikie, nisikilize.
Ondoka.
Wewe nisikilize wewe Madu. Huyo aliyokuleta mjini ukae humu ndani, hakuwahi kuongea hata siku moja kuniambia mimi niondoke. Wewe nani?
Sasa mimi ndo nakwambiaje Serengo utaondoka. Mimi mwenyewe matuto yangu ya Shinyanga amenipanda mimi Serengo utaondoka Serengo.
Unajua nenda kumwagia maji wewe?
Nenda kwenu Serengo. Ondoka. Una kwenu wewe. Unaangalia kwa ndugu yako hapa una ndugu wewe.
Ah.
Ondoka.
Sasa sikia nikwambie, mimi mwenyewe unajua wewe Madu, mimi mwenyewe mjini hapa long time ago. Umesikia? Long time ago kitambo niko mjini hapa. Usinitishie pa kulala wewe. Mimi silali stendi. Umesikia? Silali stendi.
Sasa hapa nasubiri si uende kwenu. Una ndugu wewe, una ndugu. Nenda kwenu Serengo. Toka hapa.
Sasa subiri nikuonyeshe. Wege nini? Wewe unachukuliaje? Wewe Madu. Wewe si unajifanya wewe ndio father house, si ndio? Ndio baba mwenye nyumba. Sasa mimi naondoka. Naenda kwangu. Ila tu kuna kitu kimoja. Nimefanya kazi ndani ya miezi, nadai mshahara wangu wa miezi kama 6 hivi, 350,000. Kabla sijaondoka Nataka unipe hela yangu cash hapa hapa. Sasa hivi.
Chinga nakulipa hela, mimi ndio nilikuajiri kazi hapa.
Aha. Sasa kama hujaniajiri wewe kazi, una uwezo gani wa kunifukuza mimi kazi?
Nimekufukuza kwa sababu unaichanganya hii familia wewe.
Nisikie Madu, wewe mimi unijui vizuri. Unijui vizuri kabisa. Kabisa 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 unijui vizuri. Sasa nahitaji hela yangu sasa hivi, unajua Madu.
Uniambii kitu mimi bana.
Wewe usinirudishe mimi sero, mimi zamani nilikuwa nakaa sero, usinirudishe sero wewe. Utanipa hela yangu unipe. Ha?
Silipi sasa. Wewe, Selengo, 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 Selengo.
Wewe.
Unanikaba mimi wewe?
Wewe.
Selengo niachie nakwambia Selengo. Selengo niachie.
Wewe kuumiza mimi wewe.
Nitakupiga kichwa Selengo.
Wewe.
Nitakupiga kichwa.
Madu.
Selengo Shinyanga unanijua mimi napiga vichwa.
Wewe. Wewe.
Selengo nitakupiga kichwa. Niachie mimi bwana wewe.
Hivyo unajifikiria mwili wako unajifikiria nitakutoboa na stop.
Mtowela soko mimi wewe mjinga nini?
Sasa nahitaji hela yangu. Sasa kuuzi kabisa.
Unanikuita mimi wewe Selengo, unanikuita mimi wewe. Unanikuita mbele ya watoto wewe Selengo.
Nipe hela yangu.
Unanikuita mimi?
Selengo, na ile begi unaenda wapi?
Si huyu mpuzi huyu baba yenu ndo ananiambia mimi niondoke kwenye nyumba. Sasa mimi naondoka, nahitaji nipe hela yangu yote, mshahara wangu.
Wana sayang nani mkuta ndani.
Komando, nimemkuta Selengo.
Sasa wewe na Selengo wewe utaanza kuondoka.
Ah.
Utakiona cha moto.
Eh?
Beba begi, peleka ndani.
Ah, Janifa bana.
Beba begi, peleka ndani.
Nabeba sasa. Ah. Mimi unanitia mimi, unajua mimi wewe.
Tena usinisogelee.
Wewe Selengo wewe hujami.
Beba begi.
Nabeba mimi sasa. Nabeba kwa sababu ya heshima ya watoto wangu. Singekuwa wanangu singebeba begi mimi. Nisingebeba begi mimi.
Hebu twende wewe.
Nabebesha mimi begi mimi wewe.
Twende Selengo.
Asante mama.
Beba begi mimi. Nichanganye mimi. Na utaondoka Mselengo.
Yaani wewe mimi nikiondoka labda mizimu ya nyumba hii hainijui. Ndio niondoke mimi nyumba hii. Kima wewe.
Mdogo sana. Sisi tunamhitaji mume wetu atakuja lini?
Ni kweli baba ndo huyo ameshaondoka. Mama naye hata mumtaki, sitokana naye.
Sofia, Jennifer, mimi najua jinsi mnavyojisikia. Najua sana jinsi mnavyoumia. Mnapenda kuwa kama watoto wengine vile wanavyoishi. Uko wa mama yao, uko wa baba yao. Lakini ndio hivyo imetokea. Sijui umenisikia Sofia? Unanisikia Jennifer? Kikubwa kikwazo sio mimi. Hata mimi mwenyewe naumia ndani ya moyo wangu, naumia. Naumia, lakini sio mimi. Kikwazo ni yule nani?
Madu.
Madu. Yule ndio kikwazo. Na yule mnamsikia hata nyinyi wenyewe mnamsikia jinsi anavyoongea, mnamsikia nyinyi wenyewe. Si mnamsikia Sofia? Yaani yule ndio kikwazo. Ndio maana mimi natafuta kila aina ya plani. Nilisuka ya visa, nilitengeneza ya visa ili kusudi likimnukia yule, mimi najua ataondoka. Na kisha ondoka tu yule, basi hapa mtaishi kwa amani la mstarehe. Mtaenjoy. Sasa vile mtamwona mama yenu, Mtaenjoy. Nyinyi niachieni kwa sababu mimi Selengo nipo kama kiungo mchezeshaji. Sawa nangu eh? Sofia? Sura nakubali? Jennifer? Sura nakubali? Basi nyie kwani anoni pressure. Laleni hapa, oteni ndoto nzuri. Fresh kabisa. Okay? Eh? Hebu niambie kale kanyimbo kako kale. Kale bwana kanyimbo kako kale.
Ndugu yangu, mimi ndugu yako Madu, nimekuja hapa. Kwanza mimi nakwambia kweli, sisi tunakupenda pamoja, muondoka muda ulikuwa hujafika, lakini tulikupenda sana. Na nina uhakika Mwenyezi Mungu naye alikupenda zaidi. Lakini kilichonileta mimi hapa, mimi kama nilituma na mama kutoka Shinyanga nije huku nile wale watoto wako, lakini ndugu yangu wale watoto ndugu yangu ndio, lakini bana naogopa hata kusema. Mimi nimejitahidi kwa kadri ya uwezo wangu kuwaonyesha mapenzi, lakini nashindwa baba, nashindwa.
Kwanza watoto wale hawataki kukubali kama mimi ndo baba yao mdogo. Nimeambia mimi ndo baba yenu mdogo Maduhu, hawataki. Hasa kale kadogo ndo akanitaki kabisa. Kila nikiwaambia bwana mimi ndo baba yenu mdogo Maduhu, hawataki. Hawataki bana. Mimi si nakwambia sasa hawataki. Hey. Sasa nawaambia kwamba hivi mbona mimi huyu baba yenu mdogo ndo kaniachia nini nyonye mimi niwe na nyonya. Na wenyewe hawataki hata kunielewa, lakini kiukweli ni kwamba wale watoto wamenishinda. Yaani mimi hapa sasa hivi ile nyumba yako tu yenyewe naiogopa mimi, nakwambia. Wale watoto wananifanya mimi vibaya, na kuna yule mwingine yule ambaye ulimwacha pale nani nyumbani, ndugu yangu yule ana mikono hivi amejaa hivi. Yaani ndo balaa. Unaona? Ndugu yangu mimi nilichoamua kwamba sasa hivi naomba unisamee sana, haki ya Mungu, mimi Maduhu. Narudi nyumbani Shinyanga. Hata mimi nikakae tu Shinyanga. Lakini ndugu yangu nilikuja Dar es Salaam kwa nia nzuri ya kulea watoto wako, lakini nashindwa baba, nashindwa. Lazima niwe muwazi. Yaani hapa lilo linaniuma. Ukoo mzima na hata Watanzania ungekuwepo ungeona jinsi walivyokuwa wanahangaika na kulia na wewe. Bora ungenichukuaga na mimi nikana kuja kuishi na wewe mjini wakati upo bana. Yaani basi tu kaka, yaani wewe pumzika kwa amani. Mimi nakwambia na Mungu muangalie ndugu yangu mimi. Mpumzishe basi hata sehemu nzuri, kama kuna maisi huko, wanasemaga mbinguni ndio kila kitu. Mweke kwenye maisi sasa. Ameondoka kipindi bado tunamtegemea. Lakini sisi tunakupenda. Mimi nakwambia tunakupenda sana, kuanzia baba, mama, wa Tanzania wote. Nilikia mtu make nikimtajia wewe, kwanza wengine wanakataa eti mimi sio ndugu yako. Ungekuwepo singewaambia tu eti. Hata yale mapicha ungekuwa unaonyesha. Mimi naenda bwana. Lakini mimi nakuombea kwa Mungu huko juu huko akupe nani sehemu nani nzuri ya kupumzika kwa amani. Kusema kweli sisi tunapata shida. Matokeo yake hata wale watoto wako sasa hawanijui. Wanaambia mimi ndo baba yenu mdogo, hawataki. Na mimi nimepelekwa polisi mimi na wale watoto nikajaa tebe mimi. Mimi najaa tebe mimi. Basi ndugu yangu mimi wewe. Mungu mpe amani. Mpe amani nakwambia. Mimi roho inaniuma. Nikivaa tu nguo zako kidogo, sasa nivae nini? Niliibiwa begi mimi. Mimi si niliibiwa begi. Na yule dereva, sasa ameniibia begi akani toka Shinyanga. Sasa si ndio nivae nguo za ndugu yangu? Kwani mimi nikivaa line kuna tatizo? Mvae nyinyi tu watu wa Bongo. Jinga.
Masalangu. Napita kama utuoni.
Ah, mama. Nimeona sana sasa nikajua kidogo mna maongezi yenu hapo, nikaona bora niwaache kwanza. Ah. Sema mama.
Hivi unamwonaje yule mtu mweusi?
Huyu Ngosha.
Sio Ngosha, Madu.
Huyu Madu. Huyu mimi mama nikimwangalia huyu naona bado. Naona kama vile bado sana. Yaani kama anataka kunyoka, anapinda tena. Anataka kunyoka hata. Mimi nataka huyu mumnyooshe anyoke hivi. Yaani ananyoka hivi. Moja kwa moja ananyoka hivi hivi. Na kitu kingine mimi mwenyewe najichukulia kama hizi mali kachuma na baba yenu. Hivyo wewe unavyomwangalia ile sura yake na baba yenu wanafanana?
Tufanana.
Wapi na wapi? Wapi na wapi? Nyinyi kama mnapiga danadana sasa hivi. Sasa tikitaka nakuja kuimalizia mimi.
Naona tu kama unachelewa.
Nachelewa mimi?
Ndio.
Kwa hivyo ulikuwa unatakaje kwa nini?
Hiyo kazi niachie mimi tu.
Ah. Wewe nakukubali. Wewe Sofia wewe. Ah, wewe kidogo. Unaona zile nguo nilizokuambia ni? Anajichagulia kama za kwake. Anabadilisha.
Salengo, samahani, mimi naomba tuheshimiane bana. Na mimi sijaja hapa kwa sababu sasa hivi eti tuje tugombane. Mimi nimetoka Malaloni. Sasa hivi hapa nimetoka Malaloni kwa nini kumwaga ndugu yangu? Unaelewa bana?
Malaloni? Malaloni ndio wapi?
Makaburini.
Ha?
Ndio sasa nilikwenda kumwaga ndugu yangu. Salengo, mimi nimechoka na maisha ya hapa. Sijawachoka watoto wangu, ndio maana nimeamua kwenda Malaloni kamwage kaka, kwa mimi nimeamua kuondoka na rudi zangu jijini, na rudi zangu Shinyanga. Narudi nyumbani mimi. Kule nitaenda kuishi na mimi nikaanzisha maisha mengine kule. Mimi nimechoka kukaa humu ndani. Kwa sababu kila siku mimi humu ndani nilikuwa nawashiwa moto. Yaani nikifanya hivi moto, nikifanya hivi moto, nikifanya hivi hivi. Nimechoka mimi ndani niondoke.
Kwa sababu humu ndani mimi nimekuwa kama labda vile labda mimi ndo tatizo. Sina amani. Nateswa na nyanyaswa humu mimi humu ndani. Lakini nimesema hivi kwa sababu wao ni watoto wangu, mimi namwachia Mungu. Au vipi bwana? Namwachia Mungu. Unaona? Mimi naondoka Selengo. Hii nyumba nakuachia, hayo magari yote mimi nakuachia usimamie, sio kama ndio yao ya kwako. Hizo ni mali za watoto. Ndio. Na kingine kwamba Selengo unatakiwa uangalie hao watoto waishi vizuri, wasome kama kawaida. Kitu kibaya ambacho sisi wote tutakuja tukuchukie Selengo. Usiruhusu mama yao na hao akarudi humu ndani. Utakuwa umefanya kosa kubwa, mimi nakwambia Selengo.
Mama yao hawa.
Ndio. Mimi si ndo nakwambia sasa Selengo. Usibishe basi Selengo. Waache mama hawa wakae peke yao na wewe wale. Hao wenyewe wana akili. Hao wana akili kuliko hata sisi. Mimi nakwambia. Sasa nimeona. Sema kuna mtu anawafundisha kiburi, inawezekana sijui ni nani kama sio wewe. Lakini Selengo, mama yao hao asirudi hapa. Jitahidi mama yao asirudi hii nyumba. Yule mama mchawi. Mimi naondoka. Sofia mwanangu, nakupenda. Wewe ndo komando. Jennifer, mimi naondoka. Kama nitakuwa nimekosea nisameheni. Mimi naondoka.
Shinyanga hiyo.
Naenda Shinyanga. Mimi narudi nyumbani.
Mbona mweusi kaondoka?
Eh?
Mbona mweusi kaondoka?
Kivuli. Na kile kule kivuli. Figa lile jifya. Jifya jifya. Sasa mimi niwaambie wanangu, mimi laiti mkinikabidhi mamlaka ya kuilinda hii nyumba, nikakaa na hii nyumba. Wewe mwenyewe Sofia unajua? Nikikaa na hii nyumba, nyinyi kila siku mtakuwa mnakula vidari tu. Ni mwendo wa vidari, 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 vidari. Sawa mama? Sasa ngoja nimwangalie kama ameondoka ama anatuzuga. Nakuja kama anaondoka.
Kama nilivyokuambia Selengo bana, uangalia watoto waishi vizuri ndugu yangu.
Hilo halina shida.
Mimi narudi nyumbani kwa kama roho inapenda kurudi ni wache watoto peke yao.
Tena unaondoka na tena na saa ngapi?
Na saa 9 nakwambia saa 10.
Saa 9. Sema umenenepa.
Jennifer, komando.
Watakushangaa huko.
Bye.
Naumiza roho mimi komando. Komando. Wewe mwanangu mimi komando. Eh? Nawapenda, najua siku moja nitakuja kurudi, nitawaletea zawadi, nitakuletea zawadi kubwa nakwambia komando. Na Jennifer nitakuletea zawadi, maana siwezi kuacha mkaishi peke yenu. Mimi nimekabidhiwa nyinyi, lakini inabidi nirudi Shinyanga mimi. Kwa Mungu. Nikirudi nyumbani nawakumbuka wanangu. Ah! Shinyanga. Nikirudi nyumbani Maduhu nawakumbuka wanangu. Na msisahau kuimba kale kanyimbo ketu kale. Nitakuwa nawafundisha. Nane bokalage kutana na wale mantombera kukaya ole walyaga makayewa ulage wasombera misenga wale wale wasombelage kinuwa mugongo wanabusia ta cha cha wanabusia ta. Ah, sisahau vile naondoka mimi napenda wanangu mimi. Bila basi badilisha mawazo basi jamani, nibaki mimi kweli niondoke Shinyanga mimi. Ah, naondoka basi bana, kama mtaki bana. Ah.
Bye.
Bye.
Bye bana.
Salimie bibi.
Bibi.
Tamsalimia bibi.
Salimie
Bye.
Na wasalimia.
Shinyanga.
Bye.
Naenda Shinyanga mimi.
Wasalimie, wasalimie.